Mamlaka inafanya kazi zaidi usiku wa manane.
The authority works at midnight.
Leo kila mamlaka iliyofanya kazi kwenye maisha yako usiku wa manane tunaiharibu na kuivunja vunja kwa jina la Yesu.
Today, every authority that has worked at midnight we destroyed and break.
Sema fire! Say fire!
Fire!
Utendaji kazi wa usiku wa manane. Mwambie jirani yako utendaji kazi wa kuzimu katika usiku wa manane. Baba, asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako.
Performance of hell at midnight.
Tunakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa matendo makuu. Tunakushukuru kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asilimia kubwa ya maisha ya watu yanavamiwa usiku.
Big percentage of people's lives is attacked at midnight.
Wanavamiwa usiku, hasa usiku wa manane.
They get attacked at midnight, especially at midnight.
Wakati umelala ndipo shetani huwa anakuja kupanda magonjwa, kupanda roho za kurudishwa nyuma ama setback kwa lugha ya Kiingereza, kupanda matatizo na vitu kadha wa kadha kama hivyo.
When you are asleep, that's when the devil comes to plant his sickness, spirits of setback. He plants in problems and several things.
Kwa hiyo huu usiku wa manane pia ndo usiku wa Mungu
At midnight, it's time that God
kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, hasa pale unapokuwa umeomba, mbingu zinakuwa ziko wazi.
to do great things in our lives, especially when you have prayed. The heavens are open.
Lakini pia huu usiku wa manane ndo usiku ambao wanadamu wa kawaida wanatamani kulala usingizi, hawawezi kuamka.
But this midnight is the time human beings, they desire to sleep, deep sleep. They can't wake up.
Kwa lugha nyingine, usiku wa manane una siri kubwa sana.
In other words, at midnight, there is a very big secret.
Kuna siri kubwa sana katika usiku wa manane, lakini watu wengi hawajui hii siri.
There's a very big secret at midnight, but most people, they don't know the secret.
Hii ndiyo maana wanateswa na nguvu za giza.
This is the reason why they are tortured by the powers of darkness.
Usipojua siri ya usiku wa manane, uwe na uhakika utateswa na nguvu za giza.
If you don't know the secret at midnight, have assurance you'll be tortured by the powers of darkness.
Hata kama umeokoka, lakini kuna mambo hayatabadilika kwenye maisha yako.
Even if you are born again, but there are things that cannot change in your lives, because during the day, at night,
Kwa nini? Kwa sababu unapotoa mchana, usiku adui anarudisha.
what you take out during the day, the enemy returns at night.
Utasema, wengi watasema mbona tumeokoka anarudishaje?
People say, we are born again, how can he return back?
Sikiliza, kama Yesu anaongea kabisa, anawaambia wale waliomfuata usiku, anawaambia nyinyi nilipokuwa mchana hekaluni hamkuninyoshea kidole, lakini huu usiku mmenifuata kwa sababu ndio saa yenu.
Listen, if Jesus speaks, and he told those who followed him at night, he told them that you, when it was during the day, I was in the temple, you know, stretch your finger on me. But this midnight, you have followed me because it's your time.
Sasa jiulize swali la kawaida la kujiuliza, wewe na Yesu
Ask yourself the normal question, you and Jesus,
nani zaidi?
who is greater?
Fikiria Yesu wakati wa mchana hawakushughulika naye, lakini ilipofika usiku walimfuata kumshika.
Think, Jesus during the day did not deal with him. But when midnight came, they followed him to arrest him.
Na anaongea kabisa wazi kwamba wakati wa mchana hamkuninyoshea kidole wala kunigusa, lakini sasa mmekuja usiku kwa sababu ndiyo saa yenu.
And he speaks openly that during the day, you don't stretch your finger at me or touch me. But now you have come at night because it is your time.
Hii inaonyesha kwamba hata kama umeokoka, kuna mapepo hayawezi kufanya kazi mchana, yanajua wewe una nuru, lakini usiku wakati umelala yanaweza yakakujaribu, na kwenye kukujaribu yakikuta kuna nafasi ya kuingia, yanaingia na yanakutesa.
This shows that even if you are born again, there are demons. They can't work during the day. They know that you have light. But at night, when you are asleep, they can try you. And when they're trying, when they find there's a space to come in, they enter in and they torture you.
Nafasi ipi inaweza kupatikana ya kusababisha yaingie usiku na yakutesa?
What space can cause it to come at night and to torture you?
Mchana kutwa umekutana na watu wengi, wengine mmekwazana, wengine mmegombana, wengine mmeachana ukawa na hasira nao, na hadi unaenda kulala haujatengeneza moyo wako na mbingu, haujajitakasa.
During the day, you have met different people. You have had conflicts, misunderstanding. You had misunderstanding. You left with hunger, hungry with them, until you are going to sleep. You not make your heart with heaven, not cleanse yourself.
Kwa hiyo anapokuja yanakuta umelala na hasira ya mtu mmoja aliyekuuzi mpaka unakwikwi.
So when they come in, they find you are asleep, full of anger of one person.
Uliwahi kuona mtoto umemkosea analala mpaka anapitiwa usingizi, lakini yuko kwenye usingizi.
You have seen a child. You start, she sleeps
Sasa anakukuta adui, ulilala na kwikwi ya hasira aliyekuuzi mchana.
hungry. The enemy finds you slept when you are hungry of someone.
Katika kuangalia angalia wanaona hiyo, wanapita hapo na wanakaa na wanakukaba.
They see that. They use that door and they stay inside.
Na asubuhi ukiamka alishapanda magugu.
And they choke you. When you wake up in the morning, they have planted in weeds.
Najua nakupa maswali ya kujiuliza kwenye akili yako.
I'm giving questions to question yourself.
Watu wengi wako kanisani, lakini wanaangalia mafanikio kuliko kuangalia maisha yao ya umilele.
Most people, they are at church, but they are looking at success more than their internal life.
Watu wengi tuko kanisani tunaangalia kufanikiwa kuliko kuangalia maisha yetu ya baadaye.
Most people, we are at church, we are looking to be successful more than looking our life in later.
Maisha yako ya baadaye ni ya thamani sana kuliko maisha yako ya mafanikio ya sasa.
Your life afterwards is very important than your success today.
Ukiweza kuwa unaweza kureason na kujiuliza maswali,
If you're able to think and ask yourself questions,
automatically utafanikiwa bila kuomba mafanikio.
you'll be successful without asking God for success.
Narudia tena, ukiweza kureason na kujiuliza maswali juu ya ufalme wa Mungu,
If you can reason and ask yourself questions concerning the kingdom of God, automatically be successful without praying for success.
automatically utafanikiwa bila kuomba mafanikio. Haleluya. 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 Nini maana ya kumpenda Mungu?
What's the meaning of loving God?
Maana kuu ya kumpenda Mungu ni kuyafanya mapenzi yake yote aliyotuamuru.
The great meaning of loving God is to do God's will, all God's will that He has commanded you to.
Hiyo ndio maana.
That's the meaning.
Mungu ni nani?
Who is God?
Mungu ni upendo.
God is love.
Upendo ni nini?
What is love?
Upendo ni kuchukuliana, ni kutokuhesabu mabaya, ni kuvumilia.
Love is to take care of each other, not counting evil, to be patient.
Haujivuni, haukosi kuwa na adabu.
Don't pride. Don't lack manners.
Upendo hautafuti mambo yake wenyewe.
Love doesn't look at its own.
Ukiweza kuyaweza hayo yote, automatically hata usiku wa manane pepo hataingia kwenye maisha yako.
If you're able to overcome that, automatically at midnight, demon won't have chance in your lives.
What is love?
Upendo ni nini?
Ukiongozwa na upendo, umeongozwa na Yesu Kristo, umeongozwa na Mungu.
When you are led by love, you are led by Jesus Christ. You are led by God.
Upendo hautajutia,
Love won't regret.
upendo hautalaumu, upendo hautakabari, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo huvumilia, huchukulia, upendo haujutii.
Love won't complain. Love doesn't lack to have respect. Love is patient. Love can compensate. Love doesn't regret.
Ukiyaweza mambo yote katika upendo, usiku wa manane mapepo hayawezi kukuvamia.
If you're able to overcome all that in love, at midnight, demons cannot attack you.
Ukiyaweza haya yote, hili somo halikuhusu.
If you're able to overcome, this summer doesn't concern you.
Lakini kwa kuwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu amejua uyawezi, ndio maana akaniletea somo hili linaitwa utendaji kazi
But because Jesus Christ and the Holy Spirit knows you cannot overcome this. That's why he has given me this sermon called Performance of Hell
wa kuzimu katika usiku wa manane, kwa sababu anajua linakufaa.
at Midnight. Because he knew this sermon concerns you.
Sasa kwa kuwa linakufaa, yafuatayo ndio haya.
It concerns you.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25.
What follows this? Matthew chapter 13, verse 25.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 25.
The book of Matthew chapter 13, verse 25. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini watu walipolala,
Ndio. Watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake. Adui ni shetani, magugu ni magonjwa, mateso.
Enemy is the devil. Weeds are sickness, afflictions.
Ndio maana ukifuatilia watu wengi wanakufa usiku wa manane.
That's why when you follow up, most people, they die at midnight.
Unaweza ukawa unamuuguza ndugu yako mchana anaongea vizuri, usiku ikifika hali inabadilika.
You can be looking after your brother during the day, but at night the situation changes.
Kwa nini? Kwa sababu shetani anafanya kazi kwa kiwango kikubwa katika usiku wa manane.
Why? Because the devil works at a very higher level at midnight.
Kwa nini usiku wa manane?
Why?
Kwa sababu yeye ni mfalme wa giza.
Because the devil is a king of darkness.
Ni mfalme wa giza.
The king from the darkness.
Kwa nguvu zake zinakuwa na nguvu maradufu unapoingia usiku wa manane.
His powers are strong twice when it comes at midnight.
Ndio maana Yesu, Biblia inasema sura ya 5 ule mstari, ile sura ya 5 ya kitabu cha Luka, anasema ilipofika majira ya jioni, Anasema jua limekuchwa, Yesu akatoa pepo wengi, akaponya watu wengi, akamletea wagonjwa wengi akawaponya.
That's why Jesus, the Bible says, chapter 5 of Luke, When midnight came, it was sunset. Jesus casted more demons. They brought a lot of sick people and healed them.
Na alipoamka asubuhi, watu wakamtafuta kwa sababu ya mambo makubwa yaliyotokea usiku.
When he woke up at morning, people were looking for Jesus because of the great works that happened at night.
Yesu alifanya technique.
Jesus did a technique.
Alijua vifungo, kuna mapepo na kuna nguvu za giza na kuna magonjwa yaliyoingia kwenye miili ya watu kupitia usiku wa manane ambao ni wa mfalme wa giza.
He knew their bondages, there are demons, powers of darkness, and sicknesses that entered into people's body through midnight, that they belong from the kingdom of darkness.
Kwa alipoenda kwenye mji huo, Yesu akaangalia akasema, hapa injili na mkutano utapigwa usiku kwa usiku.
When he went to that city, Jesus looked and said, no. The gospel and the meeting have to do it at night.
Ilipofika jioni akaondoka lile eneo akaenda eneo lingine.
When it was evening, he left. He went to another place.
Anasema wakamletea wagonjwa ambao hawezi na wenye pepo, akawaponya wagonjwa wengi na akatoa pepo wengi.
He brought to him sick people who are weak. They had demons. He healed more sick people and casted a lot of demons.
Mpaka Biblia inaongelea idadi na kiwango cha uponyaji kilichotokea kwa Yesu.
The Bible talks about the number
Maana yake alifanya kitu kisicho cha kawaida.
and the level of healing. He did ordinary things.
Anaongelea mpaka idadi ya mapepo aliyotoka hayatoshi, imeandika Biblia wengi.
The Bible talks about the number of demons, you cannot count them.
Na unapoona Biblia inatoa takwimu ya utendaji kazi wa Yesu, maana yake katika uhalisia hiyo kazi ilikuwa ni kazi ya ajabu, na ilikuwa ni kazi iliyokuwa ya ajabu, ilikuwa ni mkutano uliotikisa historia za mji.
That says a lot. When the Bible gives out the worship of Jesus Christ, in reality, it was a great work. It was a work. It was a meeting that shook the history of the city.
Ndio maana Biblia inaweza hadi ikauelezea kwamba wakati ule yakatoka mapepo mengi na wakapona wagonjwa wengi.
The Bible is able to explain it. And during that time, a lot of demons came out. A lot of sick people were healed.
Lakini katika uhalisia ikitokea zama tulizonazo, dunia itatikisika na vyombo vya habari vitatoa habari.
But in reality, if it was like today, the world will be shaken and the news will produce.
Nataka nikwambie kuna mapepo yanafanya kazi katika usiku wa manane, na ndio maana watu wengi usiku wa manane, wengine wanaota ndoto wanalishwa nyama, wengine wanaota ndoto wanafanya mapenzi kwenye ndoto, wengine wanaota ndoto na wamelala na waume zao, lakini wanaingiliwa na mtu mwenye sura kama ya mme wake, na wakati huo mme wake hajamuingilia.
There are demons that they work at midnight. And that's why most people at midnight, others they have dreams, they are eating meat. They have dreams, they are doing sex at dream. Others, they have dreams, they are sleeping with their husbands. But the person who has the image of the husband, they have sex with them.
Kwa nini? Kwa sababu katika usiku wa manane ndipo mfalme wa giza anatengeneza mawakala wengi kwa ajili ya kupanda magugu ya aina tofauti tofauti kwenye maisha yako.
When the husband has not done it, because at midnight is when the king of darkness makes a lot of angels in order to plant weeds of different types in your life.
Katika usiku wa manane wa usiku wa leo, kama alizoea kuja kupanda magugu, atamkuta mpanzi amesimama kwenye mlango wa shamba lako, na akijaribu kwenda kupanda hayatapandika.
At midnight of tonight, if you had used to come and plant weeds, you find the sower standing at the door of the farm. And when he tries to go and plant, he won't be able to plant because the owner of the farm is at the farm.
Kwa nini? Kwa sababu mpanzi yuko shambani. Haleluya. Biblia inaongea.
The Bible speaks.
Ukitaka kushinda vita,
If you want to win the battle,
jifunze kulala mapema ili uamke usiku wa manane uombe.
learn to sleep early so that you can wake up at night and pray at midnight.
Hakuna maombi yenye nguvu kama maombi ya kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
There isn't powerful prayers like prayers beginning 12 a.m. until 3 a.m.
Hii mida ya masaa matatu kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
These 3 hours beginning 12 a.m. until 3 a.m.
Haya masaa matatu, ndani ya haya masaa matatu ukipata hata nusu saa ya kubomoa na kuomba na ukaenda kwa ratiba hiyo ya mwezi mmoja, nataka nikwambie, utaambia Baba, hii siri ndo yenyewe.
These 3 hours, if you get even half an hour to destroy and pray, and before that program for 1 month, I want to tell you, you tell me, Father, this is the right secret.
Haleluya, haleluya. Naongelea wale mnaopenda maombi, siongelei wale wanaopenda miujiza ya kuwekewa mikono.
I'm talking about those people who love prayers, not about people who love miracles or being laid hand upon.
Na hakuna changamoto kubwa hujawahi kuisikia kama changamoto ukiweka ratiba ya kuamka kuomba.
There isn't big challenge that you have never heard of, like challenge when you put a program to pray at night.
Nakwambia ulikuwaga ulali, unateswa, unaumwa miguu, unaumwa kichwa.
You'll be surprised you have headaches, you have leg pain.
Ikifika saa 7 usingizi unapaa.
But at 1 a.m.,
Katika kipindi hicho cha ratiba ndo utalala vizuri hujawahi ona, na utashtuka asubuhi.
during the time of prayer program, you'll have deep sleep.
Kwa nini? Wanasababu wanajua wakikunyima usingizi yale mateso utaamka alafu utaomba.
Because the enemy knows when you you'll wake up and pray because of those afflictions.
Kwa kipindi hicho ukipanga ndo utapewa usingizi sasa.
So that time you plan, they give you deep slumber.
Na katika maombi haya usiku wa manane usije ukajidanganya.
In prayers of midnight, don't lie to yourself.
Umeshuka kwenye kitanda chako alafu ukapiga magoti pembeni ya kitanda ukasema naanza na maombi ya rehema.
You say, I'm going to kneel next to the bed.
Utalala kwa adhabu ya kulala umepiga magoti mpaka asubuhi.
You say, I'm going to start with prayer. You sleep, and that will be a punishment.
Haleluya. Haleluya. Lakini mapepo tu yatapiga makofi, anasema hili Sabiti bora na mwili wake huyu bora limepiga magoti kwenye kitanda.
Hallelujah. Demons will be clapping. It's better they have kneeled down where you rest your head.
Hapo hapo utakapoinamia kichwa hivi, asubuhi inaonekana kwikwi, watoto wanaambia dadi shule.
They'll be telling you, Dad, it's time to go to school.
Bora ungelala kitandani vizuri ukanyooka.
It's better could have slept at bed.
Do not deceive yourself that midnight you are going to kneel down next to your bed.
Usijidanganye usiku wa manane ukaamka eti unapiga magoti chini ya kitanda chako. Utalala umepiga magoti.
You will have to sleep.
Maombi ya usiku wa manane, inuka, tembea tembea, pita kwenye maji, weka maji usoni.
Prayers of midnight, stand up, walk. Pass water, put water on your eyes.
Ni maombi ya kuomba, yanaitwa walking prayer.
It's time prayer. Maombi ya kuomba ukitembea.
Unaomba unatembea, na ni maombi zaidi ya vita.
Walk in prayers. It's more than a warfare.
Maombi ya rehema, omba jioni, umemaliza chakula.
Repentance can pray in the evening after you have finished your meal.
Baba asante, turehemu kwa makosa yote ya mchana.
Say, thank you, Father.
Usiku tunapiga, hatuombi rehema. Wengi mmecheka kwa sababu yalishawakuta mkapiga magoti mpaka asubuhi. Haleluya. Haleluya. Unajua nawapenda nyie kwa sababu mnasema ukweli. Nani ulikukuta ukapiga magoti mpaka asubuhi? Sema ukweli. Ngoja niombe, usingizi huu. Unajikuta hapo mpaka unaona aibu. Hapo mbaya zaidi katoto kako ndo kanakuja, "Daddy, mbona umepiga magoti? Mama kakupa adhabu." Haleluya. Haleluya. Sema usiku wa manane.
Say midnight.
Nataka nikwambie leo, chochote kilichopandwa usiku wa manane kwenye mwili wako lazima king'oke.
I want to tell you today, whatever was planted at midnight your body has to be uprooted.
Gugu lolote lililopandwa usiku wa manane lazima ling'olewe.
Whatever weed was planted at midnight must be uprooted.
Wakati wa usiku wa manane ndio wakati ambao wafalme wa giza wanapambana sana.
At midnight, it's time. The kings from the darkness, they really fight.
Na sisi wa Kristo huwa tumelala.
And as Christians, we are asleep.
Wakati wa usiku wa manane ndio wakati wa vita.
At midnight, this time of battle.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 5, wakati wa usiku wa manane ndio wakati wa kuomba, ndio wakati wa vita.
The Bible says, in the book of Jeremiah, chapter 6, verse 5, at midnight, it's time to pray. It's time of warfare.
Nyakati hizi tusilale.
These days you shall not sleep.
Ndio maana nataka tu tuje tuombe Mungu atupe hata kibali.
It's to pray to God as favor.
Tuitishe hata kama hapa kanisani kwetu eneo hili watu wanatusumbua sumbua, tukiomba usiku tukikesha wanatusumbua.
At church,
Tuite hata usiku wa vita, hata uwanjani pale, sijui Kawe, sijui wapi Tegeta.
for the night of warfare,
Tuombe tu usiku kucha, tuombe. Tuombe, tuvunje vunje. Haleluya. Usiku mmoja tu, lakini historia msingi tutakao ujenga ni wa vizazi 20. Akaambia anasema baba uitishe mkutano mmoja wa usiku wa manane, usiku wa vita. Mko tayari tuje tufanye mkutano mmoja wa usiku wa vita? Usiku wa vita.
night of battle.
Yaani hapo tuna ni mapaka mpaka asubuhi. Haleluya. Ukitoka hapo kuzimu imetikiswa. Haleluya. Yeremia sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasema
Biblia inasema, inukeni na tupande juu
ndio, inukeni na tupande juu wakati wa usiku tukayaharibu.
wakati wa usiku, tukayaharibu majumba yake,
Inukeni. Hili ndio litakuwa andiko la kusimamia
Arise to be the one to stand.
inaitwa usiku wa manane au usiku wa vita. Anasema inukeni na tupande juu tukayaharibu nini?
The night of warfare. Arise.
majumba yake.
Majumba yake. Ehe.
Maana Bwana wa majeshi asema hivi, jitakieni miti mfanye maboma juu ya Yerusalemu,
Ndio. Ndio. Umeona? Anasema inukeni, rudia mstari wa 5. Inukeni
na tupande juu wakati wa usiku, wakati wa usiku,
na tupande juu wakati wa usiku tukaharibu nini?
tukaharibu majumba yake, majumba yake.
Majumba yake. Leo hii hata kama sio usiku wa manane, lakini usiku huu wa mchanga mchanga nitautumia kuharibu majumba ya shetani kwenye mwili wako.
Today, even if it's not midnight, at this night, early night, I'll use it to destroy devil's fortresses in your body.
Anasema inukeni na tupande juu tuyaharibu majumba yake.
Arise, let us attack at night and destroy our fortresses.
Kuna watu mnaishi hapa lakini ndani nyumba za shetani zimejengwa.
There are people live here, but inside, there are devil's houses inside you.
Yaani wewe ugonjwa mpaka ushakuwa mwenzio, ndugu yako mmeshapatana.
That means you. Sickness has become your relative, you have agreed.
Anasema hili sukari hii ya ukoo.
Say this diabetes is from the clan.
Yaani umekubali kwamba hiyo ni nyumba, mwili wako ni nyumba yao.
You have accepted that is a house. Your body is their houses.
Hii pressure hii nabii wewe ombea vingine, ila hii ya mama yangu mwenyewe alikuwa nayo, afu unachekelea.
This pressure is for my mother. She had it, and you laugh.
Hata hivi sionioni vizuri hivi.
The way my eyesight is poor.
Natumia miwani. Miwani ukoo wetu mzima wanavaa miwani.
I use spectacles. From all clan members, I use spectacles.
Kwa hiyo niombee tu vingine.
Just pray for other things.
Baba mmoja hapa alipona kuvaa miwani miaka 30 akaona.
One father here, for that years he has been using spectacles, and now he is completely healed.
Labda kama unavaa tu show.
Unless he is sure.
Mimi niko la 6 la 5.
Anambia nivae miwani, nikagoma, ndio maana nikakataa. Nikavaa, lakini hivyo miwani ya nini? Yaani naenda kanisani, sikusemi wewe. Unajua kila mmoja ana imani, usije ukavua miwani ukaletea matatizo. Sasa nilipookoka nikasema hii miwani hii hivi nasimama hapo nafanyaje? Ikabidi nivue, nilikuwa napata shida. Maana hata mpaka leo ukiona bora nikae hivi. Lakini sivai. Kama ng'ombe havai miwani, mimi navaaje miwani? Pusi wa nyumbani havai miwani. Nang'ang'ana. Ila nimesema usivue.
You should not take them out.
Haleluya. Nimetanguliza samani, kama sikuitanguliza nimeshaitanguliza.
Did I apologize? Then I apologize first.
Haleluya. Lakini kama ili muonekano, unajua mimi huwa nashindwa kuelewa. Wale wote viongozi wote wakubwa wakubwa wa serikali nini, wote wana miwani.
All big leaders, government, all of them have specs.
Sasa ni wale nashindwa kuelewa, ndo kodi, yani ndo vazi.
So I'm not, I ask myself question, is it
Ukishapata cheo fulani lazima uwe na miwani yani.
a garment, uniform, is it a must you have specs?
Na hata kama una cheo ukipita kama mimi hapa nimekula suti zangu zile za Jumapili nikaweka na miwani hapa, wanasema karibu mheshimiwa.
And if you don't have a title,
Kama identity fulani hivi yani. Ukimwona mtu mwenye miwani kama ya mama pale, unashtuka kidogo, unasema mheshimiwa nini hapo? Hallelujah. Say fire. Si unamwona na mama wa magorofa ya BOT pale. Yaani lazima. Yaani ukimkuta mtu hata kama alikuwa akiwa hana hela kidogo yuko tu, si unamwona na mama, unamwona na mama alivyokaa na miwani, yani you look smart and perfect. Hallelujah. Hallelujah. Mama anaanza kuivua. Usivue mama, kaa nayo. Hallelujah. Hallelujah. Ila mimi ni kweli, hebu fanya utafiti. Fanya utafiti.
just do your research.
Wengi wenye yani wale viongozi hivi, nataka niwaambie nyie ndio mnakufa macho haraka.
Most people, the leaders,
Mbona wale kule vijijini kule hawajaenda shule hawana hata miwani.
their eyes die, become weak earlier.
Hawana.
They don't have.
Inawezekana wewe unavaa miwani, mama yako mzazi havai na anaona mpaka maandishi ya Biblia.
You could be putting on spectacles, but your own mother doesn't put them on.
Ila kisa yuko kijijini kule.
But she's in a village and she can see clearly.
Unaona mama yake na yani ana nywele zote na havai miwani. Ana miaka mingapi yule bibi? 83. Sijamwona amevaa miwani na kichwa chote kina nywele safi. Namuona anaangalia hivi. Lakini kuna roho mimi nahisi inafanya kazi.
I think there's a spirit that works.
Ukipewa tu nafasi fulani kubwa juu position, lakini unajikuta unaingia kwenye miwani ghafla.
When you get certain position, you find yourself putting on specs.
Haleluya. Lakini naongelea, anasema na tupande juu nyakati za usiku kuyaharibu majumba yao.
I'm talking about it arise at night to destroy their fortresses.
Sasa kuna watu matatizo yameshakaa na kuweka nyumba kwenye mwili wao.
There are people that problems have dealt in their temple, which is their body.
Mwingine ni pressure, tena pressure sukari.
Others is pressure, diabetes.
Yaani siku hizi unaitwa sio ugonjwa.
This is not a sickness.
Kusikia mtu ana pressure ni kawaida.
Just your people have pressure is normal.
Mtu ana sukari kawaida tu.
You have diabetes is normal.
Usikubali kuwa nyumba ya matatizo kwenye mwili wako.
Do not agree to be a house or problem in your body.
Sasa leo iwe unakubali, iwe ushaizoea.
So you accept or you're familiar to it, or to destroy a house that you are already used to.
Unajua ni ngumu kubomoa nyumba uliozoea kulala. Na wana wale wakati Rais Magufuli anabomoa nyumba kule kuelekea Kimara, watu walichanganyikiwa.
When the late Magufuli was destroying the house, it's very hard.
Sasa ni ngumu sana umwambie huyu mtu tunaleta maendeleo, tubomoe nyumba yako ya zamani tutakujengea kitu kizuri. Ni ngumu.
It's very hard to tell people, demolish your house and bring something new to you.
Haleluya. Ni ngumu. Yaani hapa leo katika nguvu inayotakiwa kutumia kubwa ni leo kubomoa nyumba zilizojengwa ndani yako ambazo sio sehemu sahihi.
It's very hard. The power supposed to use is to destroy the house is built in your body.
Hiyo inaitwa road reserve, sio road ya barabara, road ya Jesus. Wewe umejenga kwenye sehemu ya Yesu Kristo kukaa.
That is Jesus' way. Whether you are building,
Leo tunapabomoa ili Yesu akae.
you are going to demolish so that Jesus can rest.
Haleluya. Mwambie Jesus reserve. Tulipaacha ili usiku Yesu akae hapo.
We left it that Jesus can rest there.
Sasa baadaye Yesu kukaa, kimekaa kitu kingine.
Instead of Jesus resting there, something else is resting there.
Sema usiku wa manane.
Say midnight.
Sema usiku wa manane.
Say at midnight.
Wachawi na washirikina wapo katika ufalme wa shetani na ndio wafalme wa giza.
Witches and ritualists, they belong to the kingdom of the devil and the king of darkness.
Yesu akawaambia wakati wa mchana, kitabu cha Luka 22 mstari wa 53, wakati wa mchana hamkuninyoshea vidole, ila huu wakati wa usiku mmenifuata.
Jesus told them during the day, Luke chapter 22, verse 53, during daylight, you not stretch your finger on me, but midnight you have followed me.
Leo kila atakayejaribu kukufuata usiku wa manane akute mwili wako, kitanda chako, nguo zako zote vinawaka moto hivi. Hawataweza kukugusa kwa jina la Yesu. Nasema hawataweza kukugusa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuninyoshea mkono.
Ndiyo. Okay.
Lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Ndiyo. Na mamlaka ya giza. Kila siku nalipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea kidole.
Every day I was with you in the temple courts. You did not lay a hand on me.
Hapa hapakuwa na sehemu ya kupumzika. Sentensi nzuri inasema kila siku nalipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mkono. Koma. Anasema lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Kila siku nalipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mkono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Every day I was with you in the temple. You did not lay a hand on me. But this is your hour when darkness reigns.
Kumbe kuna saa ya utendaji kazi wa kuzimu.
There is hour of our hell work.
Kuna saa mamlaka ya giza inakuwa na nguvu kuliko saa zingine.
There's hour. The authority of darkness is powerful than other hours.
Usiku wa manane, mamlaka na falme za giza, wachawi, washirikina, waganga, ndio siku ambazo, ndio masaa ambayo wanafanya mambo makubwa na matukio makubwa juu ya wapendwa.
At midnight, the authority, powers of darkness, witches, times, hours that they do big deeds and big incidents upon Christians.
Ndio maana Biblia imesema watu walipolala.
That's what the Bible says, when men slept.
Unaposikia Biblia inaongelea watu, neno watu ni watu waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
When the Bible talks about people, the word people, the people have confessed Jesus is Christ and their Savior.
Wanadamu ni watu ambao wanaambiwa kwa habari ya Injili.
Human are people who are being told about the gospel.
Sehemu ya mtu ukiokoka unarudi kwenye kuwa mtu wa Mungu.
Part of people. When you become born again,
Ndio maana unasikia mtu wa Mungu. Kwa hiyo hapo anaposema watu walipolala, maana yake wapendwa walipolala.
you're a man of God. When men slept, that means when beloved slept.
Si unaelewa Biblia yako wewe? There is a difference between the human being and the man.
Kuna tofauti kati ya mwanadamu na mtu.
Hallelujah. Hii ni tofauti kabisa, human being and man.
It's a big difference. Mwanadamu na mtu.
Mwanadamu ni uzao wa Adamu baada ya tunda na dhambi.
Human being is a fruit from Adam, but man is a fruit of God after sin.
Lakini mtu ni uzao wa Mungu kabla ya dhambi. Hallelujah. Nimesemaje? Mwambie jirani yako.
What have I said? Tell your neighbor.
Mbona nong'ona? Umeshasahau? Rudia nilivyosema. Nirudie. Nirudie. Nirudie, utashika hii lecture. Mwanadamu ni uzao wa Adamu baada ya kutenda dhambi, lakini mtu ni uzao wa Mungu kabla ya dhambi.
Human being is a fruit of Adam after he fell into sin, but man is the offspring of God after sin.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu watu walipoona wanaongezeka wanamkosea kila siku, Mungu akasema hivi, sitashindana na wanadamu tangu sasa, maana ni watu wa mawazo.
And that's why the Bible says, when God saw they were increasing and they were sinning, he said, I won't battle with human beings because they are people of bad thoughts
Anasema ni wa mawazo mabaya tangu ujana wao.
since they were young.
Sitashindana na wanadamu, sio sitashindana na mtu.
I will defeat.
Sababu mtu huyu ameshabadilishwa kutokea kwenye wanadamu, amempokea Yesu Kristo na anakaa ndani yake, ametoka kwenye laana ya Adamu. Anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa mtu mmoja dhambi ilitoka.
Through one man, sin came to the world, and through one man, the sin came out.
Haleluya. Kwa hiyo wewe kama ni mtu, maana yake dhambi imeondolewa na Yesu Kristo na damu yake.
If you are a man, the sin has been removed by Jesus through his blood.
Kama ni mwanadamu, uko chini ya Adamu, kwa mtu mmoja dhambi iliingia.
If you are a human being, you are still under Adam. Through one person, the sin came in.
Muulize jirani yako, wewe mtu mwanadamu?
Ask your neighbor, are you a human being?
Haleluya. Anasema hii ndiyo mamlaka yenu.
This is your authority.
Mamlaka yenu. Hii anasema lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
This is your power.
Saa yenu na mamlaka ya nini? Wakati wa usiku.
Anasema wakati wa mchana alipokuwa hekaluni hamkuninyoshea mkono. Maana yake kunikamata. Sasa mnakuja wakati wa usiku kunifanyia mambo mabaya kwa sababu ndio mamlaka yenu.
You came at midnight to do bad things to me because that's your reign.
Maana ndo wakati wenu mna mamlaka.
It is your time, you have authority.
Wakati wa mchana ni nuru, hamna mamlaka.
Do the day, it is light, you have no authority.
Lakini wakati wa usiku ndo usiku wenu wenye mamlaka.
But at midnight, it is your night that has authority.
Nataka nikwambie, kila mamlaka iliyotumika kukuletea matatizo usiku wa manane, kwa sababu ni mamlaka yao, hiyo mamlaka naipindua kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai.
I want to tell you, every authority that has been used to bring affliction at midnight, I overturn it in the name of Jesus Christ. The blood of the Lamb.
Sema hakuna mamlaka itakayosimama, iwe ya mpinga Kristo au mamlaka ya giza, haitasimama tangu sasa na hata milele juu ya maisha yangu.
See, no authority will stand, whether of Antichrist or authority from darkness, it won't stand until now and forevermore upon my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Usiku wa manane ndo vinafanyika vitu viovu.
At midnight, when a lot of wickedness happen, most people die at midnight.
Watu wengi wanakufa usiku wa manane. Wagonjwa, hali zinakuwa mbaya usiku wa manane.
Patients, sick patients, their situation at night.
Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya giza inafanya kazi vizuri usiku wa manane.
Because the kingdom of darkness works well at night.
Naona wagonjwa wengi ikifika saa 5 hali anakuambia naanza kujisikia zaidi vibaya.
See most patients at midnight will start
Saa 6, saa 7, saa 8 mtu hali ni mbaya. Saa 9 ikikaribia alfajiri nafuu, mchana mnamkuta mnapiga story.
to worse.
Vipi bwana, unaendeleaje mama? Ah, safi. Yaani nilivyolala sikujua naamka mchana, usiku kila ikifika homa. Kuna watu wana homa za usiku. Yaani yeye akilala akiamka asubuhi midomo imepasuka pasuka, wanaita homa ya usiku itaisha.
They have night flu.
Itaishaje? Piga huyu anaileta homa ya usiku, alafu na wewe mchana mpe homa.
How can it cease? You should strike the one who brings it. And during the day, give that person the flu.
Alafu mimi nashangaa,
I get surprised.
wewe mpendwa, una maadui?
You Christian, don't you have enemies?
Muulize jirani yako, una adui yeyote?
Don't you have any enemy?
We kama una, mimi nao wengi sana, naomba
If you don't have, I have a lot of them.
nikugawie.
Maybe I should distribute to you.
Haleluya. Biblia inasemaje? Inasema Bwana hataleta magonjwa yoyote mabaya uyajuayo, wala maradhi ya Misri hayatakuja kwako, bali yataenda kwa wote wakuchukiao.
What does the Bible say? God won't bring any sicknesses, you know, or diseases from Egypt, they won't come to you, but will go to those who hate you.
Sasa wewe una wanaokuchukia?
Don't you have those who hate you?
Basi wewe mwenzangu umekuwa zaidi ya Yesu. Una wanaokuchukia?
Have you become more than Jesus? Don't you have your enemies?
Wanaokuchukia maradhi yote yanatakiwa yaende huko ili waache kukuchukia.
Those who hate you, all the sickness should go to them.
Wakiumwa hawataongea vibaya juu yako.
When they are sick, they won't speak against you.
Unajua mtu anapata nguvu ya kukusema vibaya na kukuita majina mabaya na kukudhihaki kwa sababu haumwi.
People get power to speak against you and persecute you because they are not sick.
Hakuna mtu yuko kitandani anaweza akakumbuka kukutukana.
No one is bad who can remember to insult you.
Wewe ulisha, mtu akiumwa anasahau na kuchana nywele lipstick anasahau.
When person is sick, they forgot even to comb their hair and lipstick.
Anasahau hata kichwa chake kukivaa.
They forgot to put on their wig.
Anasahau hata kuoga mpaka mnamwambia aoge.
They forgot to pray.
Atakumbuka kukusema vibaya?
They remember to speak against you.
Hawezi kumbuka. Anasema magonjwa yote mabaya na maradhi ya Misri hayatakuja kwenu, yataenda kwa wakuchukiao, ili waache kukusema vibaya, wajikute wako Omega na wewe ndio umewaleta, na baada ya hapo utakuwa rafiki zao.
See, all bad illnesses won't come to Egypt. They will go to those who hate you. That they can speak. Stop speaking against you. Find yourself at Omega and have brought them. And afterwards you'll be their friends.
Haleluya. Haleluya. Mwambie, muulize jirani yako, una wanaokuchukia chukia? Una adui?
Ask your neighbor, don't you have enemies?
Mwambie kama una, muombe Baba akugawie wake wengi sana.
If you don't have, then tell the spiritual father to share to you some.
Ndio maana watumishi wa Mungu hatuumwi. Kwa nini?
Because servants of God don't fall ill.
Kwa sababu kila magonjwa mabaya yakitaka kuja kwetu hayaji, tuna maadui wengi yanaenda huko.
Because all sickness and they want to come to us, they can't. We want to have a lot of enemies, so they go to them.
Sisi hatuumwi kwa sababu magonjwa yaliyokuwa yanastahili kuja kwetu yanaenda kwa adui zetu.
We don't fall sick. They're supposed to come to us, they're supposed to go to our enemies.
Sasa wewe ambaye una, ndio maana leo mafua, kesho kikohozi, kesho kichwa, kwa sababu wewe you are innocent, huna adui.
So you don't have, that's why you have flu. Yes, you are coughing, you have headache. You don't have enemy.
Inabidi utengeneze mazingira ya kuchukiwa
You need to create environment of being hated
ili usiwe unaumwa.
so that you don't fall sick.
Haleluya. Haleluya. Mimi nachukiwa. Hey.
I'm hated.
Nachukiwa. Yaani mtu akipata kitu changu kibaya akakipata mkononi, anaweza akauza kwa gharama kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mamlaka inafanya kazi zaidi usiku wa manane.
The authority works at midnight.
Leo kila mamlaka iliyofanya kazi kwenye maisha yako usiku wa manane tunaiharibu na kuivunja vunja kwa jina la Yesu.
Today, every authority that has worked at midnight will destroyed and break in the name of
Sema fire! Say fire!
fire.
Yes. Yesu akasemaje? Kwenye kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, ashukuriwe Mungu yeye aliyekuja kutupa mamlaka.
What Jesus said? The book of Colossians, chapter 1, verse 13.
Anasema sisi tu juu ya giza, tu juu ya vyote.
We are above darkness. We are above all.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Colossians chapter 1, verse 13.
Wakolosai, mtu mmoja anisomee vizuri.
Neno naye aliyotuokoa katika nguvu za giza.
Naye alituokoa. Ndio maana nimekwambia hivi, hakuna nguvu yoyote chini au juu ya nguvu ya Yesu Kristo, kwa sababu yupo aliyetuokoa na nguvu za nini?
There isn't any power under or above the power of Jesus Christ, because there's one who saved us, who rescued us from the dominion of
Giza.
Ungesema, ungepiga makofi zaidi wewe, ungesoma kwa sauti.
darkness.
Wakolosai ngapi?
Colossians,
1:10, sura ya kwanza mstari wa 13.
Nisomee tena mwana.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa nani?
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Wa mwana wa pendo lake. Nataka nikwambie wewe leo lazima utaokolewa na nguvu yoyote ya giza, na baada ya leo utaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
I want to tell you today, you have to be rescued from every power of darkness, and after that to be entered into the kingdom of the Son's love.
Araposhataya. Nasema leo Bwana atakuokoa na nguvu ya mfalme wa giza, na utaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
I say today, the Lord is going to rescue from every dominion of darkness and enter you into the kingdom of the Son's love.
Kama ulikuwa una mateso, una magonjwa, unalala, unalishwa nyama, unafanya mapenzi kwenye ndoto, kuna chochote kilichoko kwenye mwili wako, uwe na uhakika leo kitabadilishwa kwenye maisha yako na utaingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
If you had affliction, you have sicknesses, you sleep, you are eating meat, you drink, you are having sex at night, the evil spirits, whatever in your body, have assurance today, it will be changed in your life. And you will enter into the kingdom of the Son he loves.
Usiku wa manane
At midnight,
ndo mambo maovu mengi yanafanyika.
that's when a lot of wickedness happens.
Makahaba, uzinzi, uasherati,
Harlots, adultery, fornication.
kubeba waume za watu. Ukizubazubaa mume wako hajarudi mpaka saa 6 saa 7, ujue kashabebwa.
Now your husband has been carried away.
Kwa nini? Kwa sababu usiku wa manane ikifika saa 5 saa 6 kasoro, wale makahaba ndo wanakuwa na mamlaka.
Why? Because at midnight, it's almost 11, 12, those prostitutes, they have authority.
Wewe umesinzia unakoroma, hujui mume wako alipo.
You can does when you don't know where your husband is.
Kuna wenye mamlaka anapiga nguo za kuombea matumizi zilizokushinda wewe kuvaa.
There's one who has authority, who has already bought clothes.
Wewe si mlokole, unavaa tu nguo pima juu chini kadilia, unafikiri muda wote ni kanisani.
You're a Christian. You put on honorable clothes.
Haleluya. Unajua hakuna sehemu ambayo ndoa zinapigwa vita na zinaharibika kama ndoa za walokole.
You know there isn't. Marriages are tried, especially Christian marriages.
Na hii inatokana na nyie wa mama.
This comes, the mothers say, oh, people see me.
Mi nitaonekanaje? Wewe utaonekanaje si uko na mme wako?
You are with your husband.
Wakati wa kuvaa nguo za nyumbani ili mume wako ajui cha ulokole mwingine hajaokoka.
When it's time to put on clothes at home, doesn't notice the other husbands are not born again.
Ana macho kupe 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 kupe. Wewe unakuja anakuta umepiga dera lako linafagia nyumba.
They have eyes, lustful eyes. You come in, you have your long dress.
Dera mpaka limekalilika. Ndio nakusaidia sasa. Baba, ndoa imeharibika.
I'm helping you.
Lazima uwe na hekima. Biblia inasema mwenye hekima huvuna roho za watu.
You need to have wisdom. The Bible says the wise can harvest people's souls.
Na Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga ndoa yake.
A wise woman builds her marriage.
Mme wako mwenyewe hata Yesu ajui.
Your husband doesn't know Jesus.
Anaonaga tu picha ya Yesu yuko rafiki ni Yesu, kumbe ni Brian.
Yes, his image of Jesus, but it's not Jesus, it's Brian.
Mwigizaji ndo anajuaga yule ndio Yesu. Yule ni Brian kaigiza tu.
The actor, that is Brian, not Jesus.
Sasa Biblia inasema usiku wa manane nikamuona mwanamke amevaa nguo za kikahaba.
The Bible says, at midnight, I saw a woman dressing up in harlot's clothes.
Kuna watu inabidi mrudi kwenye darasa la ndoa.
They need to go back to marriage lessons.
Soma kitabu cha Methali sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10.
Proverbs chapter 7 from verse 9 to 10.
Sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni,
Wakati wa magharibi na wakati wa jioni,
wakati wa usiku wa manane, usiku wa manane,
wakati wa nini? Wakati wa usiku wa manane, gizani,
gizani, natazama mwanamke
na tazama mwanamke
atamkuta ana mavazi ya kikahaba,
akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
mwelevu wa moyo.
Mwelevu wa moyo, sio mjinga, mwelevu, ana akili timamu, ndio maana kabeba mmeo.
Not a fool, it's a crafty intent. That's I took away your husband.
Kuna nafikiri kila anayejiuza siku hizi hamna kujiuza, wanasema siku hizi kudanga. Yaani anakaa tu kufanya kazi lakini ni kahaba. Na ana degree 2, wewe hata darasa la 7 una. Na ukimwangalia ukijipima uingii kwake. Alafu unashangaa usiku wa manane wewe umekaa, hamna baridi Dar es Salaam ni joto, umevaa tracksuit na socks na unaenda kulala na una mme.
At midnight, it's hot, and you're on tracksuit and socks, and you're going to sleep, and you have a husband.
We tracksuit na socks unaishi Ulaya wewe.
Do you live in Europe?
Haleluya. Najua hapa wanaume wanasema baba tusaidie, kimoyomoyo hamwezi sema, lakini mnajua huko ndani.
You say, amen, help us, Father.
Vyumba vyenu vingekuwa vinafunua mapaa.
Could have opened the roofs from your rooms.
Oho. Wewe mpaka mtu aanze kuhangaika na tracksuit lako alibebe, aliweke huku, alivue soksi.
They start suffering their tracksuit and carry take off socks.
Saa ngapi hapo? Wakati anapita huko mjini anaendesha gari saa 8 8 ndo anarudi huko, alishapiga moja baridi, anamwona mtu hata hangaika akifanya hivi mguu basi.
And driving cars at midnight.
Sasa anawaza tracksuit ya nyumbani, ngoja nipite hapa mara moja twende tukalale tu wote. Anapiga shortcut. Anawaza yani kuanzia lile wigi lake. Kwanza hata wigi uvai. Anakutana na kitunguu kimoja kimechanua. Ni chafya, mgonjwa wa corona anaweza akasubiri. Sasa si mchana lile wigi la joto joto zote zile fukutu lote, wigi limewekwa pembeni. Sasa zile nywele ndo zinaanza kupumua sasa. Na mpo kwenye shuka moja.
You're on the same bed sheet.
Haleluya. Biblia inasema mwanamke mwelevu.
A crafty intent woman.
Mwambie jirani yako mwelevu. Huyu aliyevaa nguo za kahaba, Biblia inamuelezea ni mwelevu.
Has harlot's cloth. She has crafty intent.
Hii Biblia hii, mama au baba, ukisoma vizuri hii utaishi kama unaishi mbinguni hapa duniani.
This Bible. When you read at it very well, you live like you are here on earth.
Lakini wengi wanaitumia Biblia tofauti.
The most people use Bible in different manner.
Anasema kila jambo na wakati wake, na kila saa ina jambo lake, na kila majira na majira yake.
Everything with its own time, and every hour has its own thing, and every season its own season time.
Amina. Sasa wewe unatoka bichi kisha umeokoka, umekula tai bichi baharini kule.
You are coming from the beach full of suit and tie.
Unatolewa out pale Kempinski, unaenda basi umevaa kitenge na kilemba, ndio unaenda out.
You are taken out. You are putting on African clothes, going to outing, and you are going to the beach.
Tena out yenyewe ya beach picnic huko. Watu watawashangaa, wataona vituko.
People get surprised and see you funny.
Kama mimi ndo baba mchungaji, kala tai na koti na suti, yuko beach na kiatu foengo.
If you're a pastor, you have a tie and suit.
Na kama mama mchungaji na yeye kapiga kitenge. Ako pale. Anambia sisi watumishi wa Bwana. Mwambie jirani yako lazima ujue maeneo na mazingira. Hey, lazima ukitoka hapa pita pale mjini mjini, nunua nguo zile za kuombea matumizi.
That's by
Yaani ukiinama hivi anasema uliumbwa upya.
your night dresses. When you bend, you say, have you been created new?
Sasa Biblia inaongea wazi.
The Bible is very clear.
Kuna wakati ambao unatakiwa uonekane muonekano fulani, na sio dhambi.
There are times that you need to have certain appearance. It's not a sin.
Biblia inasema ndoa ni takatifu.
The Bible says the marriage is holy.
Ndoa ni nini?
Marriage is holy.
Ndoa ni takatifu. Kuna watu wameokoka mpaka akioa anahisi anafanya dhambi.
People are born of.
Na wengine usiku wa manane ndo wanampa shetani nafasi.
At midnight, they give the devil a chance.
Unataka kujenga nyumba yako iwe imara.
You want to build your house to be established.
Sasa mimi huu ni usiku wa manane, zima taa tuwe gizani.
See, at midnight, just switch off the light.
We shetani,
You be in the darkness. Are you devil?
washa taa.
Just switch on the light.
Haleluya. Anasema nyie ni mamlaka ya giza.
The Bible says the authority of night.
Naona unamwonea aibu mume wako. Baba, singezima na taa basi kidogo.
Are you ashamed of your husband?
Taa ya nini? Makahaba yaoni aibu.
Why don't you switch off light?
Likahaba tu kwenye mti linaendelea na mambo yake.
The harlots are not shameful. I tree to continue their business.
Watu wanapita, anakuambia hamna shida, tuendelee.
People just pass.
Hao si wana biashara zao, mimi ya kwangu inaendelea.
I tell you, there's no problem. They have their own business.
Wewe usiku baba sita upunguze taa sasa.
My business has to go on. Say, my husband, why don't you switch off the lights?
Unajishtukia nini? Washa taa muonane macho kwa macho.
You switch on the light.
Ah, okay.
You see each other face to face. Why in the darkness?
Mnakula nini? Sema usiku wa manane.
Say at midnight.
Ukiwaza tu kuzima taa unakumbuka mamlaka ya giza.
When you switch off the lights, you should remember the authority of darkness.
Zima taa muulize umekuwa mamlaka ya giza wewe?
Have you become authority of darkness?
Sema usiku wa manane.
Say at midnight.
Sema usiku wa manane.
Say at midnight.
Yeah. Sema usiku wa manane.
Say at midnight.
Sema usiku wa manane.
Say at midnight.
Nikamuona nani? Rudia usome. Nikamuona mwanamke
Usiku wa manane gizani.
gizani. Nini? Usiku wa manane nini?
Gizani.
Kuna watu mpaka usubirie gizani, giza liingie.
People have to wait for darkness to come in during the day.
Mchana unasema wewe sasa hivi mchana, usubiri jioni, usiku tutaonana.
You say, don't touch me during the day.
Sasa wewe mchana hii we gizani.
Touch me at night. At night.
Ndoa nyingi leo zina changamoto kwa sababu wamama wanafikiri hiyo ndoa, hilo swala la tendo la ndoa ni mpaka ugizani, usiku uingie.
Most marriages have challenges because women, they think that marriage, that the act of having sex is until midnight when there's darkness.
Wewe uone mchana sasa hivi, usubiri usiku.
It's now daylight.
Gizani wewe umekuwa mfalme wa giza.
Darkness, do you belong to the kingdom of darkness?
Kwa hawa baba mnaowasubirisha gizani, mchana wanaenda kupunguza huko.
So these men, delay them until night. At day they go and do somewhere else.
Mimi ndo nawaambia ukweli wa mama hapa mlio. Mimi nawafichulia siri, sina macho ya rohoni. Usiku wa gizani. Usiku wa manane wapi?
Midnight, at darkness.
Gizani. Kwa kumalizia tu samale, kama uko hapa umeolewa una mume wako, hilo swala sio la gizani, ni la peupe.
In the darkness. If you are married and your husband here, that act is not to be done at darkness.
Na wakati wowote mahala popote, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe mmetoka out, mmetoka kanisani, mkiamua kufika sehemu mkapaki gari, mnaendelea na safari ya kurudi nyumbani, kwa sababu ni takatifu.
Anytime, any place, whether it is during the day, in the morning, from out you are from, you want to park your car somewhere, you continue, you go to the journey to home, because it is holy.
Baba.
Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Kwa hiyo mamlaka inafanya kazi zaidi usiku wa manane.
The authority works at midnight.
Leo kila mamlaka iliyofanya kazi kwenye maisha yako usiku wa manane tunaiharibu na kuivunja vunja kwa jina la Yesu.
Today, every authority that has worked at midnight, we destroy it and break them.
Sema fire! Say fire!
Fire!
Hallelujah. Sema usiku wa manane.
Hallelujah. Say in the midnight.
Sema usiku wa manane.
Say in the midnight.
Wow. Sema usiku wa manane.
Say in the midnight.
Hebu turudie maandiko yetu machache. Yeremia sura ya 6 mstari wa 5.
Can you repeat our scriptures? Jeremiah,
Utendaji kazi wa usiku wa kuzimu katika usiku wa manane. Yeremia sura ya 6 mstari wa 5.
that are done in the midnight. Jeremiah chapter number 6.
Yeremia sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Inukeni na tupande juu wakati wa usiku,
Inukeni na tupande juu wakati wa usiku,
tukayaharibu majumba yake.
tukayaharibu majumba yake. Umeona? Inukeni na tupande juu wakati wa usiku, tukayaharibu majumba yake.
Rise up and
Na isema usiku wa manane ndio usiku wa kuharibu ufalme wa giza, wa kuvunja vunja ufalme wa giza, wa kupigana vita ya kiroho.
I said on the
Haleluya. Na nikawakumbusha kwamba Yesu akawaambia mlipolala shetani akapanda nini?
Jesus said, as you slept, the devil planted weed.
Akapanda magugu. Kwenye Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 25 anasema watu walipolala shetani akapanda magugu.
In Matthew chapter number 13, verse number 23, people as they slept, the devil planted wheat.
Tujikumbushe, soma.
Let's remind ourselves.
Na watu walipolala shetani akapanda nini?
As they slept, the devil planted wheat.
Magugu.
Mathayo sura ya 13 mstari wa 25.
Ndio.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala
akaja adui yake akapanda magugu,
akaja adui yake akafanyaje? Akapanda magugu.
magugu Katikati ya ngano, akaenda zake.
Katikati ya ngano. Akaenda zake. Nikasema watu wengi sana mapepo yanafanya kazi katika usiku wa manane.
A lot of people, the demons are working in midnight.
Mchana unaweza ukawa uko sawa, lakini unashangaa usiku kama ni mgonjwa ndo anazidiwa.
In daylight, you might be fine. But you are surprised at night, if it's a sick person, it gets worse.
Vifo vingi vinatokea usiku wa manane.
A lot of death happen at midnight.
Uovu mwingi unatokea usiku wa manane.
A lot of evil take place in midnight.
Wachawi wanaroga usiku wa manane.
The witch do it in midnight.
Usiku wa manane watu ndo wanalishwa vyakula kwenye ndoto.
In the midnight. That's when people are fed in their dreams.
Ndo watu wanalishwa vyakula
That's when people are being fed
usiku wa manane.
in the midnight.
Ndo watu wengi wanaota ndoto za majini maaba.
That is when a lot of people who have dreams with marital spirits, marine spirits, in the midnight.
Usiku wa manane ndo wengi wao unaota huko vijijini huko.
That's when a lot of people dream that they're in the village.
Nikasema hivi, kuna watu vifungo vyao vimefungwa usiku wa manane.
That's what I said. There are people, they are bandaged. They've been bound in midnight.
Ndio unaota unafanya mitihani, ndio unaota uko shule ya msingi na uko tayari kazini.
That's when you dream you're on an examination. You are in primary schools, but you're already employed in the midnight.
Usiku wa manane. Anasema walipolala shetani akapanda nini?
He says, as they slept, the devil
Magugu.
Magugu.
planted tares.
Na nikamwambia usiku wa manane sio rahisi kufanyaje?
And I said, in the midnight,
Kuamka kuomba.
it's not easy to wake up and pray.
Watu wengi hawawezi kuamka usiku wa manane.
A lot of people cannot wake up in the midnight.
Na siku ukipanga kuamka kuomba, ndio unaweza ukajikuta umelala usingizi usishtuke mpaka asubuhi.
And the day you plan to wake up, that's when you find that you sleep, you sleep even more and you don't wake up till morning.
Na nikamwambia usiku wa manane hutaki kuomba maombi, yani ukaanza na maombi ya rehema, umeshuka kitandani, unapiga magoti pale chini, unaanza Baba ni rehema.
And I told you in the midnight, you shouldn't pray those prayers where you just kneel beside your bed and begin to pray.
Nikamwambia wengi mnasinzia mmepiga magoti pembeni ya kitanda.
A lot of people fall asleep, they are kneeling beside their bed.
Huko huko unapitiwa na usingizi.
Right there, you get carried in a sleep.
Mwambie yako usiku wa manane.
Tell your neighbor in the midnight.
Sasa Jumatatu tulingoa vitu vingi sana.
On Monday, we uprooted a lot of things.
Tuliona watu wengi wakifunguliwa.
We saw a lot of people being delivered.
Nataka nikwambie siku ya leo ipo damu ya Yesu itaingia kwenye tumbo lako kwa jina lake Yesu Kristo, na itang'oa kila pando ambalo adui alilipanda usiku wa manane kwenye mwili wako kwa jina la Yesu.
On Friday of Calvary, there is the blood of Jesus that will get in your stomach in the name of Jesus Christ. And it will uproot every plant that the devil has planted in the midnight in your body in the name of Jesus.
Sema usiku wa manane.
Say in the midnight.
Sema usiku wa manane.
Say during the midnight.
Yes. Watu wengi wanateswa usiku wa manane.
A lot of people are tortured in the midnight.
Mateso mengi ni usiku wa manane.
A lot of sufferings are during the midnight.
Hallelujah.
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 Mwambie nyako usiku wa manane.
Tell your neighbor, during the midnight.
Mwambie nyako usiku wa manane.
During the midnight.
Yesu aliongea kitu anachokijua.
Jesus said something he knew.
Na nikakusomea nikamwambia Yesu akawaambia hivi, nalipokuwa hekaluni hamkuninyoshea kidole, hamkuninyoshea mkono, lakini sasa mmekuja kwa sababu ndo mamlaka yenu ya giza.
And I read it for you and I said, Jesus said, as I was in the temple,
Nikamwambia kuna watu maadui mchana hawafanyi chochote, mchana hawashughuliki na wewe, usiku ndo Yesu alimfuata.
there are people, they are enemies. During daytime, they don't do anything. They don't get involved with you. But at night, that is when God comes.
Haleluya.
Jesus comes.
Tujikumbushe kwenye Luka 22:53.
Let's remind ourselves in the book of Luke, chapter number 22.
Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia, wakati wa mchana hamkuninyoshea mkono.
Jesus told them,
Unaona, hao walienda kumkamata.
they went to arrest Jesus
Lakini mmekuja huu wakati wa usiku kwa sababu ndiyo mamlaka yenu. Maana yake mna nguvu usiku. Nikamwambia kuna mapepo yanakuwa na nguvu ya utendaji kazi mkubwa wa kipepo au wa ufalme wa giza wakati wa majira ya usiku.
during the midnight.
Kuna maroho yakifika usiku kama maroho ya mauti.
There are spirits. When the night comes, the spirit of death, you find that at night, your situation gets worse.
Unashangaa usiku ndo hali inakuwa mbaya. Hali inakuwa mbaya usiku.
It gets worse at midnight.
Leo na wiki yote mpaka mwezi wa 10 unaisha.
Today and until this week, until this month is ends.
Acha kila roho yoyote ya kipepo itakayojaribu kuja usiku wa manane nyumbani kwako, ikute mwili wako unawaka moto kwa jina la Yesu.
Every spirit, evil spirit that will try to come at midnight in your house, let it find your house being in flames of fire in the name of Jesus.
Ikute nafsi yako na nafsi za watoto wako zinawaka moto kwa jina la Yesu Kristo.
Let it find your soul and the soul of your children.
Ndio maana watu wengi sio rahisi kuomba usiku wa manane.
That is why a lot of people, it's not easy to pray at night.
Kwa nini? Kwa sababu usiku wa manane umegubikwa na nguvu za giza.
Why? Because at midnight it's filled with power of darkness.
Na nguvu za giza.
The power of darkness.
Lakini huu usiku wa manane kwa watoto wa Mungu Ndio usiku mzuri wa kuomba kwa sababu mbingu ziko wazi.
But this midnight, For the children of God, this is the right time to pray because the heavens are open.
Malaika wako wengi usiku wa manane.
The angels are there, a lot of angels at midnight.
Mbingu huwa ziko wazi, watu wamelala, wametulia.
The heavens are open, people are sleeping quiet.
Ndipo pale wakina Paulo na Sila walipoomba usiku wa manane, wakasifu, wakaomba wakasifu, ndipo malaika akawatoa na malango ya gereza yakafunguka.
That is when Paul and Silas, when they prayed at midnight, they praised the Lord. They praised and they sang. That is when the angels delivered them and the doors of the jail opened.
Kwa nini? Kwa sababu wakati nguvu za giza ziko nyingi na nguvu za Bwana huwa zimetamalaki kwa wingi.
Why? Because why the power of darkness is abundant. That is when the power of God is abundant as well.
Wewe ukiweza kuamka usiku wa manane, lazima upate ushuhuda kwa jina la Yesu.
If you can wake up at midnight, you are going to testify in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sio rahisi.
But it's not easy.
Nikamwambia hivi, kama huwezi kuomba basi jitahidi kila masaa ya usiku wa manane usio umesinzia.
And I said this, if you can't pray, try at least don't sleep during the midnight hours.
Mimi tangu nilivyowahi kukutana na changamoto usiku,
I myself, since I have encountered a challenge at night,
mara nyingi sana nilibadilisha masaa ya kulala.
many times I changed my sleeping hours.
Mi usiku ndo nafanya kazi.
Me at night, that's when I wake.
Ile ikikaribia alfajiri mwenyewe mnaenda kazi, ndo napumzika.
But when it's sunrise, that's when I take a rest.
Jumamosi
On Saturday,
nikisema napumzika, nalala saa 11,
if I say I'm taking a rest, I sleep in the 5 o'clock a.m.
saa 12. Hata niwe nimechoka vipi, sitalala chini ya saa 9.
Even doesn't matter how much I'm tired, I will not sleep before that hour.
Niwe hoi hata najisikia vibaya vibaya, mwili umechoka, saa 9 au saa 8.
No matter how tired I am, how worn out I am, it's only 3 p.m., 3 a.m.,
Wewe saa 3, saa 2 kamili uko kitandani.
4 a.m. But you,
Hivi huo usingizi mnaupataga wapi wenzangu?
at 2 a.m.
Saa 2 kamili uko kitandani au saa 3.
you're already sleeping.
Eti unaweza kulala mpaka asubuhi tena saa 1.
Even you sleep even till sunrise, till 8 a.m., you're still sleeping.
Mimi siwezi. Saa 2 mimi siwezi kabisa. Yaani saa 2, saa 3,
8 a.m., I can't sleep till that time. To 9 a.m., I can't be asleep.
Na bado huyu mtu kalala kuanzia saa 3 usiku, anaamka saa 2 asubuhi na anachelewa kanisani.
And you find this person was asleep since 9 p.m. and is waking up at 8 a.m. and is coming late at church.
Wenzangu, mnapata wapi usingizi?
My fellow, how do you get that sleep?
Mimi mbona sina?
Why can't I get that?
Saa 3 uko kitandani, shukani.
At 9 a.m., you're still on bed, sleeping in the morning.
Saa 3. Hata sikumbuki nililala lini saa 3.
I don't remember when I was asleep at that time.
Saa 3. Saa 3, hata saa 4.
At 9 a.m., even at 10,
Sikumbuki kabisa.
I don't remember.
Na bado ukifika na kanisani unasinzia.
And still, even
Usiku wa manane wewe utakuwa unashughulikiwa. Yaani pamoja na kwamba umelala, lakini kuna watu wanakuibiaga usingizi wako.
though you slept, but still you're still sleeping in church.
Unaenda kutumika, wewe unafikiri watu, si tunafikiri umesinzia. Kumbe wapo kilicholala ni kingine, wewe ushachukuliwa huko unapiga kazi huko.
We think you are sleeping, but you have been taken. Your spirit is at work somewhere else.
Sasa ukija kanisani, ule usingizi wako waliokutunzia wanakuletea kanisani, unasinzilia kanisani.
Because when you come at church, that sleep they took away from you at night, they are giving you back when you are in the service.
Sema usiku wa manane.
Say midnight house.
Sema usiku wa manane.
Say midnight.
Kataa kusinzia kanisani ni fedhea.
Refuse to sleep during service at church.
Adui yani akufuate mpaka kanisani.
And the enemy comes to even at church.
Sema nakataa kusinzia kanisani.
Say, I refuse to sleep at church.
Sema nakataa kusinzia kanisani.
I refuse to sleep at church.
Na ukiona mtu anasinzia kanisani, msaidie, atachukuliwa huyo.
And if you find a person sleeping at church, help them. They might be taken.
Amina.
Amen.
Ukiona jirani, na sasa hivi kumenyesha kamvua na mlikuwa mna joto.
If you see your neighbor,
Rolinga ungemaliza ibada tuondoke tu.
it is hot weather.
Leo tunakesha hapa sasa.
If you wish that the sermon ends, today we are staying here watching.
Haleluya. Sema usiku wa manane.
Hallelujah. Say midnight.
Usiku wa manane wewe unakoroma.
The midnight, as you are sleeping, snoring, any woman who is prayerful does not sleep at night.
Mama mwanamke yeyote mwombaji alali usiku. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Yeremia?
The Bible says in the book of Jeremiah,
Waliopewa jukumu la kulea, kulinda familia ni wamama.
the one who's been given the responsibility to guard the family, it's a mother.
Wamama mpo? Wamama mpo?
Are you there, mothers?
Kama upo piga kelele na kigelegele kikubwa.
If you are there, make some noise.
Kumbe mpo. Sema tupo.
Say we are here.
Sema tupo.
Say we are here.
Sema kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari ule wa 22, sura ya 31 mstari wa 22, lakini 22 22 22b.
Read the book of Jeremiah, chapter number 31, verse number 32.
Kwa maana Bwana
Yeremia sura ya 31 mstari wa 20b.
au anzia tu yote, anzia yote.
Mstari wa 22.
Ndio.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Ndio.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
Bwana ameumba jambo jipya
Jambo jipya duniani.
God has made a new thing on earth.
duniani.
Mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atamlinda mumewe.
A woman shall compass a man.
Mwanamke atamlinda mume. Sasa leo wamama wanatangatanga saa ngapi huko saluni, familia hujui.
Today, women are
Yaani wewe ni Kariakoo, umetoka umepitia mnadani, umetoka umepitia kwenye kitchen party, umetoka umepitia useti nywele na kichwa, umetoka mpaka ufike nyumbani huko hoi, umetangatanga siku nzima.
going to and fro from Kariakoo. You are coming from there, you go past an auction, and from there you go to attend a kitchen party. From there you go to a salon. Until you arrive, you reach at home. You are tired, you are worn out.
Ukifika nyumbani hata katoto unasinzia tu, kishakula tu, usiku umelala.
You are sleepy. After eating, you are asleep, you are dozing. And at night as you sleep, there are those harlots.
Yapo makahaba yanakuja kumbeba, makahaba ya mapepo na makahaba wa kimwili wanambeba mmeo.
They come. They are demon possessed. They are demon harlots and they are those in flesh.
Ukija ndoa imeharibika. Wewe uliambiwa ni jambo jipya duniani, Bwana amelianzisha.
They carry your husband. You have been told you are a new thing in earth. God has started it.
Mwanamke atamlinda mume.
A woman shall compass a man.
Sasa unalalaje? Mlinzi halali.
How do you sleep? A God doesn't sleep.
Siku unakuwa macho.
At night you are awake.
Amina.
Amen.
Umesikia binti yangu?
Do you hear my daughter?
Unamwangalia hivi.
You are looking at him like this.
Hana ukiona anafanya, mwambie wewe fire.
If you see him moving, tell them fire.
Mwache. Hakuna kulala, mtikise mwanamke mwenzio mwambie usiku hatulali sisi.
There is no sleeping. Shake your fellow woman and tell them, don't sleep. We don't sleep at night.
Wewe ulivyochoka hivyo na mizunguko.
The way you are tired with all your whereabouts.
Unalala hata ukumbuki kama kuna kufunika, kujifunika.
You sleep, you don't even remember the sheets, bed sheets.
Mwanamke mmoja aliniambia, yani baba mimi nateseka, naomba unifungue.
I saw a certain woman saying, my father, I've been tortured.
Nikasema haya ni mapepo. Anasema yeye akimaliza kula, akifika tu nyumbani bado na viatu analala na viatu vyake.
After eating, even without taking off my shoes, I sleep with my shoes on.
Mapepo yanaweza kusababisha hadi kutesa, uwe unachoka kabisa.
The demons can cause you to be tired excessively.
Watamlinda nani? Amepewa jukumu la kulinda familia?
Who has been given the responsibility to compass
Mwanamke.
Nani amepewa jukumu la kulinda familia?
a family? Who has been given a
Mwanamke
Kwa tukiona watoto wavuta bangi, mama ulikosea.
responsibility? So if
Mume kachukuliwa na kahaba, mama ulipotea.
we see drug dealers, it's a mother who has been mistaken.
Sijui nani nani, mama ulishindwa kulinda.
If we see children are lost, it's the mother who is not doing his responsibility.
Ni Biblia amesema nimeanzisha jambo jipya,
It's the Bible. He says, I've started a
duniani.
maana yake alikuwepo.
new thing in earth.
Bwana akasema Mungu amewaamini nyie wanawake,
God has entrusted you women to protect people, to protect a generation, to protect your children.
mlinde watu, mlinde vizazi, mlinde watoto wenu. Leo mtoto umeachia house girl, hujui hata amekula nini mchana.
Today, your child, you have left that child to the house girl.
Mtoto unashangaa mdogo lakini ana kitambi.
You find
Kumbe wewe ukimwachia hela ya house girl amlishe vizuri mwanao, anaipiga yeye, alafu yeye anaenda kumtafutia ugali mgumu, katoto kamesha kula.
a house girl and is already having kwashiorkor. The house girl is eating, but the child does not get the meal.
Mungu akupe neema nyingi.
May God give you the grace.
Hallelujah.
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 Sasa angalia mistake inayotokea.
Now see the mistake that is taking place.
Usiku wa manane wakati wewe umelala ulindi,
During midnight hours as you're sleeping,
ndio yanafanyika mambo maovu.
that is when evil things are done.
Watu wengi wanakufa, wachawi wanaroga, makahaba hawalali.
A lot of people die. Witchcraft activities are done. The harlots.
Panapo usiku wa manane.
Panapo nini?
Usiku wa manane.
Sema panapo.
Usiku wa manane.
Hawa Paulo, huyu Paulo na Sila walifungwa.
Paul and Silas, they were bound.
Walifungwa gerezani.
They were imprisoned.
Wakafungwa.
They were imprisoned.
Paulo na Sila wakafungwa gerezani.
Paul and Silas were in prison.
Na wakafungwa na mkatile kama kamba, wakawekwa chumba cha ndani.
And they were tied with ropes and were placed in the inner room.
Chumba cha ndani zaidi, yani mbali zaidi.
The innermost room. The innermost room.
Alafu
Then
wakakaa wakatulia. Kwa nini walisubiria usiku wa manane?
they stayed there. They waited till midnight. Why?
Biblia mstari wa 20 na ngapi?
The Bible,
25 unasema,
Lakini panapo usiku wa manane,
panapo usiku wa manane
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
kumwimbia nyimbo za kumsifu.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza.
na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za nini?
Paul and Silas were praying and praising
Za
Kumsifu.
God with hymns of praise.
sifa. Usiku wa manane ni usiku wa kuomba na kusifu.
The midnight hours to be praying time and praises.
Maombi ya kupiga, maombi ya kumtukuza Mungu, maombi ya kumsifu Mungu.
Battle prayers, prayers to praise the Lord and praise God.
Haleluya.
Wakati wanaomba yale maombi na kumsifu Mungu, wafungwa wanashangaa, naona hawa watu wanatupigia kelele tumelala.
As they were praying that kind of prayer, praising God, the prisoners were wondering, why are they making this noise?
Wafungwa wanawaangalia.
We're sleeping. The prisoners are looking at them.
Angalia matokeo.
Look at the results.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla wakati wanaomba, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi,
hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
ikatikisika, ikafunguka, vifungo vya wote vikalegea. Maombi ya usiku wa manane yanang'oa vifungo, yanalegeza vifungo.
Midnight prayers loosen the bandage.
Kijua kuna vitu havijatokea, umeviomba havitokei, ingia kwenye maombi ya usiku wa manane.
If you know there are things don't happen, you've been praying for and they don't happen, enter into midnight prayers.
Hakuna kifungo kinaweza kushikilia.
There is no bandage that can still be on you.
Kwani kwa sababu usiku wa manane kuna nguvu kubwa.
Why? Because midnight there is power.
Malango ya kuzimu yatatikiswa.
The doors of hell will be shaken.
Malango ya gereza lako lilokufungwa yatatikiswa.
The doors of the prisons will be shaken.
Malango ya kuzimu na mapingu ya chuma yatavunjika vunjika.
The doors of hell and the shackles of hell will be broken.
Maombi ya usiku wa manane yanavunja vunja na kutikisa malango ya kuzimu, na misingi ya gereza iliyokufunga inatikiswa, alafu vifungo vinakuachia, unakuwa huru.
Midnight prayers, they can break every door of hell, and even the demons of hell will be shaken. Chains will be broken and you'll be free.
Leo acha Bwana atikise vifungo vyako, afungue vifungo vyako, milango ya gereza lililokufunga iweze kufunguka kwa jina la Yesu.
Today, let God shake every bandage, shake every chain, every doors of prison that binding you should be released in the name of Jesus.
Misingi ya kuzimu itikiswe, waliokushikilia walinzi wawe kama wafu, in the mighty name of Jesus.
The foundations of hell should be shaken. Those who are holding you captive, katika jina la Yesu Kristo.
Sema usiku wa manane.
Say midnight.
Sema usiku wa manane.
Say midnight.
Kuna watu leo magereza yoyote yaliyokufunga, iwe ni gereza la kichawi, gereza la uchumi, gereza la ndoa, gereza la mateso, gereza la aina yoyote, leo kuna upako wa kutikisa hayo malango yote ya gereza yaliyokushikilia kwa muda mrefu yatatikiswa.
There are people today, the prisons that are holding you, be it a prison of witchcraft, witchcraft of finances, witchcraft of failed marriage, witchcraft of sufferings. Today there is an anointing to shake those doors of prison. Those which have held you for a long time, they are going to be shaken.
Na baada ya kutikiswa, na kuambia utatoka nje na utakuwa huru.
And after being shaken, you are going to come out and be free.
Kwa nini? Kwa sababu waliokufunga usiku wa manane, na usiku wa manane kuna usiku wa mwanakondoo aliye hai.
Why? Because those who bound you at midnight, and there is midnight, there is a time for a Lamb of God.
Ipo damu ya Yesu itatembea kwenye gereza lolote lililofunga maisha yako, alafu hiyo damu itakutoa mahali ulipofungwa, na baada ya kutolewa utakuwa huru.
There is a blood of Jesus that is working. In every prison that is binding you, that blood will take you out where you're bound. And after taking you out, you'll be free.
Misingi yote ya kuzimu itaenda kutikiswa, malango yote ya kuzimu yataenda kutikiswa, na walinzi wote wa kuzimu wataenda kuangushwa.
Every foundation of hell, they are going to be shaken. Every door of hell, they are going to be shaken. All the guardians of hell, they are going to be thrown down.
Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana yu katika usiku wa manane, na yeye atakutoa kwenye gereza la mateso kwa jina la Yesu.
Why? Because the Holy Spirit is working at midnight and is going to take you out from that prison of sufferings in the name of Jesus.
Sema usiku wa manane.
Say midnight house.
Sema usiku wa manane.
Say midnight house.
Sema usiku wa manane wa leo
Say midnight house. Today, midnight.
lazima nitolewe.
It is a must that I'm taken out.
Sema usiku wa manane wa leo lazima nitolewe.
Say tonight, midnight, I'm going to be freed.
You can imagine.
Unaweza ukafikiria.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
That guardian, the guardian of the prison.
Nataka nikwambie, waliokuwa wamepangwa ili wakuue usiku wa manane, walete mauti.
I want to tell you that those who plan to kill you during midnight, at night they bring spirit of death.
Si usiku wa manane ndio wanaleta roho za mauti, uumwe usiku. Wale waleta mabaya wameshika upanga kutoa roho yako.
Those who bring evil things, they hold their sword to kill you.
Wakati umepiga maombi, milango ya gereza imetikiswa, kuzimu imetikiswa na miamba yake inapasuka pasuka.
As you are praying, doors of prison have been shaken. Hell have been shaken in their foundation.
Wale walinzi watachukua yale mapanga ya kipepo walikuwa wakuchome wewe, alafu watataka kujiua wao.
Those guardians will take their swords, those demonic swords. They want to stab you. They will want to stab themselves.
Nataka nikwambie, kila mlinzi wa usiku wa manane atajizuru mwenyewe kwa jina la Yesu.
I want to tell you, every guardian is going to harm themselves in the name of Jesus.
Kila mlinzi wa usiku wa manane, mleta mabaya usiku wa manane, yeye mwenyewe ndio atakayejizuru kwa mabaya yake kwa jina la Yesu.
Every guardian during midnight who is bringing you evil things, themselves, they are going to harm themselves in the name of Jesus.
Angalia kitu cha ajabu.
Look at this wonderful thing.
Wale waliambiwa walindwe wakina Paulo wasitoke ili watendwe mabaya.
They were told to guard Paul and Silas so that they don't escape.
Walikuwa wanauawa mitume, washauawa, wakatiwa gerezani wakafunga na mkatani ili asubuhi wafanyike mauaji.
The apostles were being killed. Now these ones were bound so that in the morning they get killed, executed.
Lakini kitendo cha ajabu, hawa watumishi wa Bwana wakagundua usiku wa manane mbingu ziko wazi.
Wonderful enough, these servants of God, they realized during midnight the heavens are open.
Usiku wa manane kuna malaika anaitwa malaika Mikaeli, mzee wa vita.
At midnight there are angels called Michael,
Wakaingia kwenye maombi watu wa Mungu, hawaoni hofu, hawashangai, hawasemi tumefungwa gerezani, hii kesi tunanyongwa asubuhi.
the angel of war. They entered into prayer. They don't just pray. They are not wondering. They don't say, why are we bound in prison?
Wenyewe walikuwa wana furaha.
We are going to be executed in the morning. They were happy.
Kwa nini? Kwa sababu walijua asubuhi lazima kieleweke.
Why? Because they knew in the morning it should be known.
Vita ni usiku, asubuhi ni ushindi.
At midnight, in the morning is victory.
Wakaingia kwenye maombi, sio wanaomba wanalia, wanaomba wanacheka, wanaomba wanashangilia, wanaomba wanapiga kelele, wanaomba huku wanasifu Bwana, wanaomba huku hawana hofu.
They entered into prayer. They are not praying, crying. They are praying, laughing. They are praying, celebration. They are praying, jubilant. They are praying as they are walking, praise the Lord. They are praying as they are not fearful.
Walipokuwa wakiomba kwa furaha, wanashangaa tetemeko linashuka,
As they were praying, they were surprised. An earthquake came.
tetemeko linashuka, tetemeko linashuka.
An earthquake came down. An earthquake happened.
Wafungwa walikuwa wanaona wapiga kelele, wafungwa wengine waliwaona hawa kama vichaa, waliwaona kama wapoteza muda, wakawa wanasema hawa walokole wa ajabu kweli, wenyewe wanaimba wakati tuko gerezani, wenyewe wanasifu wakati wamefungwa, wakawa wanaona ni hopeless, wanawashangaa.
And the prisoners, they were thinking they are making noise. The prisoners thought they were stupid. They were crazy. They are wasting time. They said these are stupid people. These people are born again. They are singing while in a prison. They are singing while they are bound. They are hopeless. They were looking at them.
Lakini matokeo ya mshangao wao yalibidi washangae mara 10 zaidi ya mshangao wa kwanza.
As they were looking at them, they were going to be surprised even 10 times more.
Nataka nikwambie, baada ya usiku wa manane, kuna watu walikuwa wanafikiri usiku wa manane unapigaga kelele kwenye nyumba yako.
I want to tell you that after midnight, there are people who thought that at midnight you are making noise.
Wapangaji wenzako wanafikiri unawapigia kelele usiku wa manane.
Those who are fellow renters, they thought you were making noise.
Wanasema huyu mlokole kachanganyikiwa, huyu mlokole anapiga piga kelele kila siku usiku, mbona maisha yake ni kama sisi, mbona na yeye analala njaa kama sisi, mbona yeye amepanga nyumba hapa hapa chumba kimoja kama sisi.
They said this person is born again, is gone mad. They are making noise at midnight. Their life is just like us. She's sleeping, starving like us. She's renting just like us with one room.
Nataka nikwambie hawajui asubuhi yako.
I want to tell you, they don't know. In the morning, they're going to be surprised.
Asubuhi yako watashangaa, unawaambia jamani, nyumba yangu imekamilika, tulikuwa wote wapangaji lakini sasa hivi naitwa mwenye nyumba.
You are going to tell you, my house is accomplished. We were all renting, but now I own a house.
Tulikuwa wote wapangaji lakini naitwa mwenye nyumba.
We were house renting, but now I own a house.
Tulikuwa wote tunaitwa single girl, single boy, lakini sasa hivi naitwa Mrs.
We were all, but today I'm going to
Somebody. Arepasata. Sema subiri matokeo ya asubuhi wewe.
say, wait for the results in the morning.
Mwambie yako subiri matokeo ya asubuhi.
Tell your neighbor, wait for the results, the outcome in the morning.
Matokeo ni asubuhi tumeamka.
The outcome is when we wake up in the morning.
Kuna watu wanapiga kelele huyu. Mbona wote tumepanga chumba na sebule?
There are people who think you are making noise. They say we are renting a house and a room and a sitting room.
Huyu mtoke, mbona wewe una impact? Wanakuona kila siku wameshakubatiza jina pale mtaani, mama mchungaji, wewe na wewe sijui unawaza.
They have given you a name in the street. They call you Mrs. Pastor.
Yaani kila siku kanisani uchoki.
Every day you are at church. You are not tired.
Wenzio tunaenda club, wewe kanisani kila siku uchoki.
We are going to the club. You are going to church every day.
Nataka nikwambie wasubiri kuona.
I want to tell you, tell them to wait and see.
Wasubiri muda mchache.
Wait for a short time.
Watashangaa utakavyo wa surprise.
They will be surprised.
Watashangaa utakavyo wa surprise.
Be surprised.
Miaka 2010, 11, 12.
During the years of
Kwa naishi sehemu moja huko Mwanza, sehemu ya chini sana.
2011 and 12, I was living in Mwanza.
Ni kama useme zaidi ya Gongo la Mboto. Kwa sababu pale mtaani ukitoka unachomwa kisu ukiwa umebeba tu hata kimfuko kina unga wa dona, wanafikiri umebeba kitu, wanatoboa, wanachukua.
It's worse than Gongo la Mboto. In that street, once you go out, you get stabbed by a knife. Even if you are carrying flour, they think you are carrying something valuable. They attack you and they take it.
Nyumba mvua ikinyesha maji yanaingia mpaka ndani, vyoo vinazibuka.
When rain, it's raining, water, there are toilets that release that
Usiku mnaamka mnaanza kuziba vyoo. Kwa kila chumba kinajengewa mlangoni, unajenga ukuta ufike hapo, sababu maji yakija yasiingie ndani.
every house at the door, you build a house,
Mabatini kule Mwanza kule.
a certain kind of wall to prevent water from coming in.
Wangapi wanafahamu Mabatini Mwanza? Unapafahamu Mabatini?
A place called Mabatini at Mwanza.
Kule kila mvua ikinyesha ni mafuriko. Sasa vile vinyumba vya pale darajani vile vya, yani nyumba juu hakuna msumari, juu ya bati imewekwa tofali.
There, when it's raining, there are floods. At the top of the roof in the houses, they are just placing stones to hold the tin.
Wangapi mnafahamu? Sasa nilikuwa nakaa pale Mabatini pale Mabatini mashineni.
As I was living there, Mabatini, close to a school.
Juu ya nyumba, yani jiwe ndo limeshika bati.
On top of the house, we place a stone, a rock, to prevent the tin of the house to be taken away.
Sasa mvua ikichanganya yale mawe yanaweza yakapigwa na upepo, bati likaizuka. Alafu unashangaa umelala utaamshwa na mvua.
Even when you're sleeping, you just find that the tin is out and water is coming in.
Watu unasikia ndani wamebeba mabeseni yanapita pale, karai zinapita, vyombo visifuria. Na kule hakuna mtu mwenye chombo cha thamani, ni vibakuli vya bati, sahani
During rain, you find that things are being carried by floods. You find the bowls of made of tin, plates, plastic plates carried away.
za plastiki. Kwa mwingine ametega kule, yeye anaamka usiku wa manane mvua inanyesha, yeye anasubiria sahani ikipita anachukua anarushia kwake.
And at night, he's waiting at midnight.
Hana haja ya kununua vyombo, anasubiri mvua inyeshe.
When the floods are carrying the things that are carried from other houses, they steal.
Haleluya.
Aha, mvua imenyesha, anaamka.
They say, it's raining. Eh?
Zitapita tu, yanapita mabegi.
So there are things that will be carried by these floods. So they are waiting to take.
Mtu mwingine anakimbiza begi.
So there are people who are chasing.
Sasa nilikuwa pale. Sasa nilikuwa naomba.
I was living there. I was praying.
Naomba usiku silali, naomba.
I prayed at night, not sleeping, praying.
Unajua zile nyumba kwamba hii ni korido, ni vyumba huko.
You know those houses? There is a veranda. There's a corridor.
Alafu wote mwenye nyumba amesema usipikie chumbani.
There is a corridor in the owner of the house says, don't cook in the room.
Kwa wote mnapikia kwenye korido hapo. Kwa hiyo ukija unakuwa unapisha hivi, mwingine kaleta dagaa anachambulia pale, mwingine nyama.
So you all cook at the corridor. Someone is bought,
Kwa mle korido, mwingine mtoto mdogo yuko pale anatambaa, yani kikorido kidogo.
everyone is cooking there. A small child playing around there. It's a small corridor.
Kwa ile nyumba mle ilikuwa chumba cha baba mchungaji.
There is another room which was belonged to a pastor.
Yaani we kaka jamani, unaomba unatupigiaga kelele.
They said, you are making noise, your room.
Huyu anawasha Saida Karoli, huyu anawasha Arumasi, huyu anawasha sijui nini.
Another room is putting music of Saida Karoli. Another room playing another secular music.
Na mimi huku kwangu hakuna hata redio. Kwa hiyo ukianza maombi wanaongeza volume.
So when I start to pray, they raise the volume.
Inachanganyikana humo humo. Sina mimi hata redio ya kuwasha.
They increase the volume, and I don't have a radio.
Ila nina sauti ya kutosha nikaanza haleluya.
But I have a voice. I start saying hallelujah.
Ninajua Bwana unatengeneza njia. Redio zao zote zinasubiri kwa sababu sauti ya maombi.
Their houses are waiting because my voice, praying voice, they even turn off the radios.
Usiombe wewe, hujawahi kupitia magumu wewe. Ukipitia magumu una haja ya redio, sauti yako tu inatosha.
You have not gone through trouble. Even your voice is enough.
Nikianza kusifu wanasubiri.
As I begin to pray, they have to wait till I'm done.
Nikaenda sehemu moja kule nani Nyakato kule wanatengeneza mbao, nikanunua vibao, nikachongewa vibao kwa sababu makofi yanauma.
I shifted to another place. I moved to Kato. I went there and made some woods.
Kwa hiyo nikachukua vibao. Sasa na mimi pale napiga na vibao. Pa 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 pa.
Because clapping hands, my hands were hurting. So I used those woods and I was clapping like this, praying, praising the Lord.
Ejua Bwana. Anategeani mpaka watu watakerwa.
Even the people were annoyed.
Hallelujah. Makofi nimepiga yanauma.
I used my hands to clap hands and I was tired.
Kwa hiyo nikaenda kutafuta vibao.
Now I bought pieces of wood and I was using them.
Watu wanasema ila mchungaji bwana.
People said, Pastor.
Sasa mmoja akaniuliza, jamaa alikuwa ni security cake, alikuwa ni G4S security, ana kaela hela na sabufa.
One of them asked, he was a national security man. He had a subwoofer.
Ndugu alikuwa na dharau yule kutoka huko si huko Msoma huko mjuu.
He was very arrogant from Musoma.
Kwa Mkuli anadharau.
He was arrogant.
Sasa huyu mchungaji tunaweza na kukuchangia hela nikakuhamisha hiki chumba wewe.
He had pride. He said, I'll give you money for you to be moved from this room.
Sasa mimi naendelea na maombi, anapita na msichana kwenye korido.
As I was praying, I was praying.
Anambia mchungaji, vitu vizuri vinakupita hivi.
He passes with a woman and says, you are missing out. You are missing out on some fun.
Anabadilisha wasichana. Anambia vitu vizuri vinakupita.
He's changing women for fun.
Huu jana huu.
And he's telling me, the pastor, that you are missing out.
Mchungaji, vitu vizuri vinakupita.
You are missing out.
Ilikuwa ni hatari.
It was dangerous.
Piga maombi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka mwenye nyumba nakosa kodi.
I kept on praying. The first year, the second year, until I had no rent.
Ananiambia sasa ukimfukuza mchungaji atalala wapi?
I couldn't pay rent.
Naenda kumpigia yule mzee, alikuwa na huruma kweli, sitamsahau yule mzee.
But they said, if we chase this man, where is he going to sleep?
Alikuwa ananisamee kodi.
He used to forgive me for my
Kodi unajua shilingi ngapi? 10,000 kwa mwezi.
rent. And the cost was just 10,000 shillings.
Lakini nakosa na unapiga maombi, unaenda kulala milimani.
But I couldn't afford it. But I was still praying. I went to sleep in mountains.
Alafu unakosa 10,000 mpaka wananicheka. Hela ya umeme sina.
But I couldn't pay 10,000 shillings for my rent.
Ikianza umeme nafunga chumba na hama nahamia mlimani.
I couldn't pay rent. When it was due time to pay rent, I ran to the mountain to pray.
Kuna kuchanga hela za umeme. Nikija, wewe mchungaji unaombaga nini unakosa na hela ya umeme? Ngoja tukulipie, Mungu wako hana hela huyo.
They tell me, you are praying and you can't pay rent. Let's help you.
Hela ya umeme 3,000 unakosa.
Money for electricity is 3,000 shillings.
Na maji 2,000, 5,000 kuipata shughuli.
And for water bill, it's 2,000. But I couldn't afford.
Nilidhihakiwa kiwango cha chini kabisa.
I was blasphemed.
Chumba changu kitu cha thamani ni diaba la maji.
My room, the only valuable things is
Diaba la blue. Nilikuwa na diaba la blue stari sana.
a bucket of water.
Diaba lile la blue lile.
A bucket.
Humo ndo kuna vikombe, kuna sahani, yani hiyo diaba ndo kabati, hiyo diaba ndo kila kitu.
There are cups there, plates. There's a cabinet.
Kwa mle kuna sahani, kuna vikombe, kuna nini.
Cup. There are plates, cups, and spoons.
Ukiwa unatafuta kijiko mle kuna visu, ukipeleka vibaya unakatwa na kisu, unarusha rusha hivi vikombe.
There are knives. If you are not careful, you cut yourself.
Unatafuta sahani fulani.
So you're looking for a plate.
Hallelujah. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili naomba tu.
The first year, the second year, I'm still praying.
Kaambia mbona Mungu wako anafanana na sisi?
They say, your God is not like ours.
Si bora uende zako tu.
You better go.
Mwaka uliofuata kulikuwa kuna maombi fulani kanisani kule.
The next year, there was a kind of prayer in church.
Na wakawa kuna mchango wa redio.
There were a contribution to buy a church.
Wakatoa bahasha.
They gave an own envelope
Kila mmoja unaweza ukatoa. Sasa nikajicommit nikasema mimi nitatoa 20,000 kwa muda wa miezi mitatu.
that everyone should give. I committed myself. I said, I'm going to give 20,000 shillings within 3 months.
Ile 20,000 ndugu yangu nilitafuta.
That 20,000 shillings, I looked for it.
Mwezi nikaja nikaenda kuuza deki yangu, deki ya redio, deki zile, deki za zamani zilikuwa inaitwa Zeki.
I hustled to get it. I had to sell.
Unafahamu deki ya Zeki?
I sell a Zek.
Kadogo hivi kazeki. Nikanuaga 45,000, nilikuwa ndo hako kananiburudisha, naweka VCD vya masomo na nyimbo.
I had to sell one of my property.
Sasa sina ile 20,000, muda wa kurudisha bahasha umefika.
The thing that I used to pray, my CDs. Now the time to give that money that I promised was due, so I had to sell it.
Nikabidi niuze deki yangu ya Zeki. Na cha ajabu nikamwambia da, nikabidi nimfuate yule yule mleta wasichana, nikamwambia samahani kaka alikuwa anaitwa kaka fulani, na deki yangu nauza.
I went to that man who was collecting the money. I called him and I said, I'm selling my property.
Akasema bora leta ninunue uame.
I asked him, I'm selling it.
Shilingi ngapi? Nikamwambia nipe kama 30,000, ile 10,000 ni balance, 20 nipeleke kanisani.
He said, let me buy it for you, shift. I said, 30,000 shillings.
Akaniambia hiyo nakupa 15 tu hiyo.
He said, I'm going to give you 15,000.
Kama hutaki acha.
If you don't want, leave it.
Nikakaa siku ya kwanza nikajifikiria, nikamfuata nikamwambia basi niongezee hata 5,000.
I stayed for one day thinking. I went back and said, add at least 5,000 shillings.
Akaniambia 5,000 sina.
He said, I don't have it.
Niongezee tu 5,000, nipe 20,000 afu niongezee 5,000, 25.
He said, add 5,000 shillings until at least give me 25,000.
Akaniambia haya nakupa 20, 5,000 utanidai.
He said, I'm giving you 10,000 and I'll give you the rest later.
Nikachukua 20 nikaweka kwenye bahasha nikapeleka kanisani.
I took it and took it to the church.
Ilipita kama wiki tatu kanisani.
Took the money. 3 weeks later,
Mungu sio Juma. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili.
God is the God of all who has flesh.
Kaja akatokea mama mmoja namuombea hivi.
After I gave that money to the church, I was praying for a certain woman, and the demons exploded.
Mama akalipuka mapepo, nikakazana mpaka akafunguliwa.
I persisted.
Alivyofunguliwa yule mama, kumbe alikuwa ametoka si wapi huko Marekani, Mtanzania, kaja pale kusali, si na Mungu tu alimleta.
As I was praying for her, she was delivered. She came from America. She came to Tanzania to pray, and someone brought her to that church.
Yule mama kesho yake Jumanne akaja kunitafuta kanisani, akasema nilibarikiwa na maombi yako, naomba umuombee na mwanangu yuko Marekani.
The next day, on Tuesday, she looked for me, and she was blessed by my prayers.
Nikamwombea kwenye, niliomba, sijawahi kusikia mtu anaishi Marekani we.
She said, pray for my daughter who is in America.
Nikamwambia kwa hiyo huyo wa Marekani anapiga simu hapa hapa.
I began to pray for that daughter.
Akasema eh.
I asked, is she calling from America right now through your phone?
Nikamwambia mpigie, mpigie. Niliomba kwenye simu, niliomba.
I prayed fervently. I prayed fervently.
Sasa nikamwambia mama, huyo tu dada wa Marekani nitakuwa naendelea kumuombea.
And I told that woman, Mother, that woman from America, I'll keep on praying for her.
Sasa unaona simu yangu ina rubber band.
I said, my phone was wrapped in a rubber band.
Rubber band nyeusi imefungwa hivi. Torch Nokia ile inalia.
It was a Nokia phone. A Nokia.
Nokia, unafahamu Nokia ilikuwa imebonyea katikati hivi.
That old-fashioned Nokia.
Huku juu pana hivi, imevimba hivi kama kichwa cha ndio hiyo sasa nimeifunga 2013 12 hiyo.
It is, I wrapped it on 2012.
Sasa yule mama alivyoangalia ile simu akaniambia, acha sasa nikupe hii simu yangu wewe unawasiliana naye.
That woman looked at my phone and said, take my phone so that you can communicate with my daughter who is abroad.
Akanipa simu Tecno.
And she gave me a Tecno phone.
Niliona muujiza, najifunza kudonoa hivi touch
It was a smartphone, a touch screen. It was a miracle.
Tecno.
I learned to use it.
Siku hiyo nilifika pale mtaani pale kwenye ile nyumba ya mtu anaoita mchungaji.
That day I came back to my street.
Niliiweka mlio mkubwa, nikaenda nikapita kwa alikuwa kuna watu wanaweka miziki kwenye simu, nikaweka miziki kwenye simu.
I placed it on high volume. Everyone was playing the music in their phone.
Nikofika pale hata sijapigiwa, nikaiweka nikaiseti.
I came back there. It was not even ringing.
Nilivyokaribia pale nyumbani nikaanza kuita haleluya. Sasa mchungaji una simu?
I played the music in my phone and they were saying, Pastor, you have a phone.
Nikaitoa.
I took it out.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa nitaka kila mmoja aone ushuhuda.
Hallelujah. I want everyone to see a testimony.
Simu yangu ya rubber band ya Nokia imepotea.
My phone, which was wrapped with a rubber band, a broken phone.
Sasa nina Tecno.
Now I have a Tecno.
Mchungaji una simu nyingine au sio?
They said, Pastor, you have a new phone.
Nikamwambia hii yangu hii.
I said, this is mine.
Kana wasiliana yule dada, wiki ikapita, wiki ya pili.
I was communicating with that woman abroad, that daughter.
Yule dada akaniambia naweza kutumia hela.
That woman said, can I send you money?
Sasa nikamwambia Marekani unawezaje kutuma hela huko? Akasema ngoja nitakuelekeza au nitatuma kwa.
And I asked, how can you send money from there? She said, I will give you instructions.
Nikatumiwa dola 1500.
She sent me $1,500 US dollars.
Niliondoka mtaani kwa mbwembwe. Pale mtaani gari lilikuwa haliji halifiki kwa sababu ya maji.
I left my street with boasting.
Ila nilimlazimisha yule wa kuja kunihamisha mpaka gari lifike pale mlangoni.
I
Ndio nakupa ushuhuda.
give you my testimony.
Dola 1500. Nikatafuta nyumba, chumba na sebule.
$1,500 US dollars.
Kwanza ilibidi nifanye shopping nikiwa bado niko pale.
I looked for a room and a house.
Nikaenda kununua TV, radio,
I went to do a shopping and I bought a TV and a radio.
nikanunua coach.
I bought them and I bought a couch.
Nilibidi ninunulie vitu pale ili wajue sijahama nilivyokuwa.
I had to buy things whilst I'm there so that they know I'm not living the same way I was.
Kwa vile nikawa nagawa, naambia unataka diaba chukua, hapa naingiza vipya.
So I was giving out the things I used to possess, the old things.
Meza ya kioo, stuli.
I bought a glass table, a stool.
Nikavigawa vyote, nikanunua na godoro jipya kwa sababu godoro nilikuwa nalalia siri yangu.
I gave out all the old things. I bought a new furniture, a new mat.
Godoro nilikuwa nalalia siri yangu.
The mat I was sleeping on, it was my secret.
Sababu nilishapitiwa maji mara ya kwanza nikalianika.
Because it was taken by floods once, and I put it on sun to dry up.
Likaja tena kifuriko cha pili nikalianika.
And it was taken away second time.
Sasa ikafikia hatua lina udongo, lishakunywa maji likakauka.
It reached a point, it was already decomposed.
Sasa kimekuwa kipande, alafu kipiga hivi cheusi, kinatoa vumbi.
It was already rotten. It is giving out dust.
Nani anataka godoro? Lile godoro hakuna alilichukua. Alisema, hilo tu weka hapo.
That mat, they didn't even buy it. They said, place it there.
Nikahama ule mtaa ule.
I left that street. I moved from that street.
Nikatafuta mtaa safi.
I moved into a better street.
Haleluya. Nyumba ndani, jiko, choo na bafu humo humo.
A house with a kitchen and a bathroom.
We! Hakuna mtu akujua huo ushuhuda.
Self-contained. Nobody didn't hear of my testimony.
Sema 20,000.
Say 20,000.
Kagundua kumbe nilikuwaga ninaomba tu na kufunga, sijawahi kujinyima nikatoa.
I realized I was just praying, but I never gave.
Kuomba ni jambo moja na kutoa ni jambo lingine. Wengi tunaweza kuomba lakini kwenye kutoa hatuwezi.
Most of us, we can pray, but to give, that we can do it.
Mungu anaangalia kwenye kutoa ndo anafungua mlango wa kuja.
In giving, that's where God releases your blessing.
Uko tayari? Uko tayari na wewe Mungu akupe muujiza?
Are you ready? Are you ready for God to give you your testimony, your miracle?
Kama mimi Mungu alinitoa hapo, wewe kwa nini Mungu asikutoe hapo ulipo hapo?
If God took me from there, why can't God take you from where you are?
Kwa nini asikutoe?
Why can't he take you from there?
Kwa nini asikutoe?
Why can't you take you from there?
Sio nyewe mnaelewa maisha nyie.
Are you understanding life?
Kukanyaga tu Dar es Salaam nilipiga picha nikatuma kijijini.
For me to step in Dar es Salaam, I took a picture and sent it to my village.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe sasa Mungu kwa nini asikutoe hapo?
For you now. Why can't God take you from there?
Kuna roho zinafanya kazi usiku wa manane.
There are spirits that are at work at midnight.
Anza maombi ya usiku wa manane. Maombi ya usiku wa manane ndio yalinitoa.
Midnight prayers. They are the ones which take me out, took me out.
Ndio yalinipa upenyo maombi ya usiku wa manane.
They gave me my breakthrough.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku niliyopata visa ya kwenda Marekani sasa.
The day I got a visa to go into America,
We nitangaza kanisani Lord. Ambia leo naenda Marekani.
I announced it at church that I'm going to America.
Mungu anaweza akafanya jambo lolote mahali popote, haijalishi unatokea kwenye ukoo gani au kwenye mazingira gani, kama ukimshinda adui wa maisha yako.
God can do anything, anywhere. It doesn't matter where you come from, what kind of family you come from. If you win against the enemy of your life, say every spirit.
Sema kila roho, inua mikono yako, sema kila roho yoyote, sema roho yoyote inayofanya kazi kwenye maisha yangu usiku wa manane, ninaiteketeza kwa jina la Yesu.
Every spirit that works in my life at midnight, I consume it in the name of Jesus.
Sema roho yoyote ile inayofanya kazi usiku wa manane ili kunizuia, ninaiteketeza kwa jina la Yesu.
Say any evil spirit that works at midnight to block me, I consume it in the name of Jesus.
Sema roho yoyote ile inayofanya kazi usiku wa manane kunifunga gerezani ili nisitoke, sema gereza lolote la usiku wa manane lililofungia baraka zangu, lililofungia huduma yangu, lililofungia baraka zangu, lililofungia watu wangu wazuri, leo hilo gereza libomoke, malango yake yavunjike, yavunjike kwa jina la Yesu.
Say any evil spirit that works at midnight to bound me in cell that I may not come out. Say any cell of midnight that has bound my blessing, that has lost my ministry, that has lost my blessing, that has lost my good people, that cell tonight to be teared down. Let the doors be broken, be broken in the name of Jesus.
Sema gereza lolote la usiku wa manane nalivunja.
Say any cell of midnight, I break it.
Gereza lolote lile lililonishikilia usiku wa manane, gereza lolote lile lililonishikilia usiku wa manane, sema livunjike, sema livunjike.
Any cell that is holding me at midnight, any spiritual cell that is holding me at midnight, be broken, be demolished.
Malango yoyote ya gereza yaliyofunga maisha yangu usiku wa manane yavunjike.
That has bound my life at midnight, be broken, be demolished,
Sema vunjika, sema vunjika, sema vunjika, vunjika.
be demolished, be broken, be broken.
Sema mapepo ya magonjwa, mapepo ya majini mahaba, nguvu za giza zinazofanya kazi usiku wa manane, sema shika moto, shika moto.
Say demons of sicknesses, demons of marine spirits, power of darkness that work at midnight, catch fire, catch fire.
Sema nyie mapepo mnaoniletea homa usiku wa manane, mnaoniletea ugonjwa usiku wa manane, leo teketea, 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 teketea.
You demons, you bring flu at midnight, you bring sickness at midnight. Tonight, be consumed, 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 be consumed.
Sema kila roho za usiku wa manane zinazofanya kazi leo ziteketee.
Say every spirit of midnight that works tonight, be consumed, be consumed, be consumed.
Sema teketea, teketea. Haya, teketeza, teketeza. Wewe ulioko online, kila roho yoyote, mapepo yoyote yanayofanya kazi Usiku wa manane, mapepo yoyote yanayofanya kazi usiku wa manane yateketee, yateketee.
You are online. Any demon that work At midnight, any demon that works at midnight, be consumed, be consumed, be consumed.
Teketeza, teketeza, mikono yako iombe, right ungejua ripapaposhata lepa shetea.
Start consuming. Let your hands pray. If you cannot,
Sema mapepo, nguvu za giza, roho za hasara, magereza ya kuzimu yanayofanya kazi usiku wa manane, teketea, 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 teketea.
be consumed, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed.
Sema mapepo, nguvu za giza, magonjwa, ushirikina, uchawi, teketea, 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 teketeza,
Say demons, powers of darkness, sicknesses, witchcraft, rituals, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed. Consume them,
teketeza, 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 teketeza.
consume them, consume them, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed.
Huo usiku wa waganga, usiku wa wachawi, yeyote aliyechukua nyota yako usiku wa manane kwenda kuiweka baharini, kuiweka njia panda, hiyo nyota iliyozimwa ikawekwa njia panda, hiyo njia panda ilikozikwa nyota yako iteketee.
Night of witches, anyone who took your star at midnight to put it in the ocean, places on the crossroads, that star that has been switched off and is on the crossroads, they are crossroads where they are buried your star, be consumed at crossroads, at crossroads, at crossroads, catch fire, catch fire.
Hiyo njia panda, hiyo njia panda, hiyo njia panda ishike moto, ishike moto kwenye hiyo njia panda, itokee shida, hiyo njia ipate shida, wasiweze kumiliki, isiweze kumiliki nyota yako.
Let there be problems. Let there be problems. They won't be able to possess. They won't be able to possess your star.
Yeyote aliyezika nyota yako kwenye miti, kwenye miti, kwenye mibuyu, huo mti utokee upepo, ung'oe huo mti, hiyo nyota yako irejeshwe.
Anyone who buried your star at trees, at trees, at baobab, that tree, let there be wind, strong wind to uproot that tree. Let your star be returned.
Miti ya kijijini, hayo mamiti ulikozaliwa, chini ya mibuyu, chini ya migomba, chini ya migomba, chini ya mibuyu yanayofanya kazi usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, teketea, teketea, teketea.
Trees in the villages, those trees where you are born, under banana tree, at midnight, at midnight, midnight, be consumed, be consumed, be consumed.
Magonjwa ya usiku wa manane, mapepo ya usiku wa manane, nguvu za giza za usiku wa manane, teketea, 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 teketea.
Sicknesses at midnight, demons of midnight, powers of darkness at midnight, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu,
Lift up your hands. Say, Lord Jesus,
kila nguvu yoyote ya giza inayofanya kazi kwa kiwango kikubwa kwenye maisha yangu katika usiku wa manane, kuanzia leo usiku wa manane hautatumika tena kunitesa wala kuharibu maisha yangu.
any power of darkness that works at a higher dimension against my life during this midnight, beginning tonight at midnight, it won't be used again to torture me or to destroy my life.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiku wa manane hautatumika kuleta vifungo, kufunga maisha yangu, kufunga baraka zangu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, midnight won't be used again to bring bondages, to bound my life, to bound my blessings. In the name of Jesus, instead, the midnight will be used to bring blessings, to bring prosperity, to bring breakthrough, to bring God's power.
Badala yake usiku wa manane utatumika kuleta baraka, kuleta mafanikio, kuleta upenyo, kuleta nguvu za Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, say beginning today,
Sema kuanzia leo naachilia damu, moto kwenye usiku wangu wa manane.
fire at my midnight.
Naachilia moto, radi ya moto, moto wa Roho Mtakatifu kwenye usiku wangu wa manane katika jina la Yesu.
I release fire at my midnight. In the name of Jesus, at my midnight, won't no longer be used badly.
Usiku wa manane hautatumika vibaya, hautatumika vibaya. Badala yake utatumika kuniletea fedha, kuniletea utajiri.
Instead, to be used to bring money, to bring me wealth.
Kila kikao kitakachokaa usiku wa manane kujadili mabaya juu yangu, Hicho kikao hakitafanikiwa, hakitafanya kazi.
Every meeting that will sit down at midnight to plan evil Against me. That meeting won't be successful, won't work out.
Hicho kikao nakibatirisha, nakibatirisha, nakibatirisha.
Those meetings, I change them. I change them. I change them.
Hicho kikao ninakibatirisha.
That's meeting. I change them.
Kikao chochote cha usiku wa manane dhidi ya mume wangu, dhidi ya ndoa yangu, dhidi ya watoto wangu, dhidi ya familia yangu, dhidi ya baraka zangu, hicho kikao cha usiku wa manane kishike moto, kishike moto.
Any meeting of midnight against my husband, against my marriage, against my children, against my family, against my blessing. Those meetings of midnight, catch fire. Catch fire.
Wote walioko kwenye hicho kikao na wateketeza meza yao ya kikao chao na ipindua pindua, ishike moto na pindua pindua meza zao, meza zao, meza za waganga, meza za waovu, vikao vya siri vya kunifukuzisha kazi, vikao vya siri vya kunifukuzisha kazi, vikao vya siri vya kuniletea balaa, vya kunishusha cheo, vya kunijadili mabaya, vikao vyao vya siri na vifichua, vichua vikao vya siri, vikao vya siri vilivyokaa usiku wa manane, vikao vya siri kwenye ofisi yako, vikao vya siri kwenye ajira yako, kwenye familia, vikao vya siri dhidi yako vinavyokaa kinyume, vikao vya siri vinavyokaa kinyume na maisha yako, vikao vya siri vinavyokaa kinyume na familia yako, hivyo vikao vya siri, vikao vya siri, vikao vya siri, vikao vya siri wanavyokaa waovu, wanavyokaa maadui zako, tunavifichua, fichua, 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 fichua.
All those are not meeting, I consume you. You are life of your meetings. I overturn them. Catch fire. I overturn their tables, their tables, tables of wickedness, tables of wickedness, secret meetings of making me successful, secret meetings of bringing bad luck, of discussing evil. Their secret meetings, I expose, I expose, I expose, I expose them. Secret meetings, secret meetings, secret meetings, secret meetings that they see the wicked, where the enemy sits, we expose, we expose, we expose, expose them.
Mandala sata le papu shetea. Kikao chochote cha siri, kikao chochote cha siri, kikao chochote cha siri, kikao chochote cha siri, kikao chochote cha siri kilichozamilia kukutendea mabaya, kikao chochote cha siri wanachopanga mabaya juu yako, hicho kikao na kiharibu na kisambaratisha.
And secret meetings, and secretive meeting, and secretive meeting, and secretive meeting, and secretive meeting that has purpose to do evil, and secretive meeting that they are planning evil against you. That meeting, I destroy, I scatter it.
Hicho kikao na kisambaratisha.
Those meetings, I scatter them.
Kikao chochote cha siri dhidi ya maisha yako na kisambaratisha, na kisambaratisha.
And secretive meeting against my life, I destroy, I scatter.
Kikao cha siri na kisambaratisha.
Any meeting, secretive meetings, I scatter them.
Kikao cha siri na kisambaratisha.
And secretive meeting, I scatter them.
Kikao cha siri, kikao chochote cha siri na kisambaratisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
And secretive agenda, any secretive agendas, I scatter them by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Kikao chochote cha siri na kisambaratisha kwa moto.
And secretive meeting, secretive meeting, I scatter them by fire.
Kikao chochote cha siri na kisambaratisha kwa moto.
And secretive meeting, secretive, I scatter them by fire.
Kikao cha kukujadili, kikao cha kujadili familia yako, kujadili maisha yako, kikao chochote cha siri cha usiku wa manane kisambaratike, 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 kisambaratike kwa jina la Yesu.
Meetings, the meetings of discussing my family, discussing my life, and secretive meeting of midnight, be scattered, be scattered, be scattered.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
yeyote yule aliyenifunga usiku wa manane,
anyone who bound me at midnight,
iwe ni kwenye ndoto ama live, leo chochote alichokitumia kunifunga ninakiharibu.
whether it is through dreams or life, today, whatever he used to bound me, I destroy it.
Nguvu zake, nguvu zake alizozitumia kuja usiku wa manane kufunga maisha yangu, hizo nguvu ziharibike, zipotee.
Their powers, their wicked powers that they used to come at midnight to bound my life, I destroy those powers to be loosed.
Sema, yeyote aliyewahi kunifunga usiku wa manane tangu nilipozaliwa, kabla ya kuokoka ama baada ya kuokoka, nilipokuwa duniani, yeyote yule aliyenifunga usiku wa manane, leo, leo ninamfuata, ninamfuata popote alipo, hata kama simjui, Roho Mtakatifu namjua, namfuata, namlocate, namfuata popote ulipo.
Say anyone who has ever bound me at midnight since I was born, before I was born again, or after salvation, when I was in the world, anyone who bound me at midnight, today, today, I follow you. I follow you wherever you are. Even if I don't know you, Holy Spirit, you know you. I follow you. I locate you. I follow you wherever you are.
Wewe uliyeshiriki kunichelewesha baraka zangu, shika moto, shika moto, shika moto.
You me in my blessing. Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Wewe uliyehusika kufunga uzao wangu, kufunga ndoa yangu, kuchelewesha watoto wangu, kuwapa mateso, wa familia yangu, kunipa mateso kwenye afya yangu, leo ninakufuata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You are to bound my marriage, to delay my child, To kill my family, to give me affliction on my today, I follow you in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Chochote ulichokitumia ninakiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Whatever you use, I destroy by the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Haijalishi ulitumwa, haijalishi ilikuwa ni akili yako, leo ama zako ama za msalaba wa Yesu, kwa damu ya Yesu, sema teketea, teketea.
Doesn't matter you are sent, what was your today? By the blood of Jesus. Be consumed. Be consumed.
Nateketeza hizo roho, nateketeza hiyo silaha, nateketeza huo uganga, nateketeza huo uchawi ulioutumia kutesa maisha yangu huko zamani.
I consume. I consume those people. I consume that witchcraft. I consume that witchcraft that you use to torture my life.
Ulinichelewesha, leo nimejua, leo nimefahamu, leo ninakufuata hapo.
You delayed me. I have learned tonight. I have understood today. I follow you.
Fire, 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 fire.
Fire! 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 Fire!
Teketea, teketea, teketea. Ya pa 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 pushata. Yeyote aliyekufuata, yeyote aliyetumiwa ili kuyatesa maisha yako, yeyote aliyekuja usiku wa manane, hiyo alikuja kwa sura za mbuzi, alikuja kwa sura za ng'ombe, alikuja kwa sura ya mwanamke, sura ya mwanaume, yeyote aliyekufuata wewe,
Anyone was used to torture your life. Anyone came at midnight. Well, I came using goat images, cow images, women images, men images. And you,
shapa pa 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 shite pa pa pa, yeyote waliokufuata, fa pa pa po shata, sema wewe ulinifuata, ulikuja kwa sura ya mwanaume, ulikuja kwa sura ya mwanamke, leo leo nakufuata kwa sura ya Yesu Kristo, nakufuata kwa sura ya Yesu, nakufuata kwa sura ya Yesu, nakufuata kwa sura ya Yesu Kristo.
say you followed me. You came the image of a man. You came the image of a woman. Today, today, I follow you in the image of Jesus Christ. I follow the image of Jesus Christ. I follow the image of Jesus Christ. I follow the image of Jesus Christ.
Shika moto, shika moto, shika moto.
Catch fire! Catch fire! Catch fire!
Pa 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 push. Repa kasata la ba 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 pa. Yeyote, sema yeyote uliyetumiwa na mapepo, uliyetumiwa na wachawi, uliyetumiwa na waganga kuniletea mabaya, kunifunga usiku wa manane, leo ninakufuata, leo ninakufuata leo kwa jina la Yesu, ninakufuata leo, ninakufuata leo, ninakufuata leo kwa jina la Yesu.
Say anyone. You are used by demons. You are used by witches. You are used by diviners to bring evil to me. I follow you. I follow you. In the name of Jesus. I follow you. I follow you today. I follow you. In the name of Jesus.
Popote ulipo, ninakufuata leo kwa sura ya Yesu Kristo.
Wherever you are, I follow you. In the image of Jesus Christ.
Wewe ulinifuata kwa sura ya mapepo, ulinifuata kwa sura ya majini, ulinifuata kwa sura ya mizimu.
You are following me the image of demons. You follow me the image of marine, the image of ancestors.
Leo nakufuata kwa sura ya Yesu Kristo.
I follow you. In the image of Jesus Christ.
Sema teketea, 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 teketea. Sema teketea, teketea. Rapapapapapa. Sema teketea, teketea.
Teketea. Teketea.
Rakakakakakaka. Pa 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 pa. Teketea.
Because you.
Shakabu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Kuanzia leo, usiku wangu wa manane, popote nitakapoenda kulala, hata kama ni kwenye usafiri, ukifika usiku wa manane,
Say, Lord Jesus, say beginning today, let my midnight, wherever I go to sleep, the transportation, when it comes at midnight,
maadui zangu waliokuwa wanautumia
all my enemies have been using it to do me evil.
kunitendea mabaya, kuanzia leo wakijaribu watakutana na moto, watakutana na radi.
Beginning today, when they try, they will meet with the fire. They will meet with lightning.
Sema watakutana na radi.
They will meet with lightning.
Sema naweka radi.
I place lightning.
Sema natega mitego.
I put on traps.
Nataka nikupe mbinu.
I want to give you strategy.
Uko tayari nikupe mbinu?
Are you ready for this strategy?
Nataka nikupe mbinu ya kuwa ukitaka kulala unaacha mitego.
I want to give you strategy. When you want to sleep, you leave traps.
Unautegea mitego usiku wako wote.
You lay traps at a whole night.
Wakijichanganya kuja wananaswa.
When they mix them to come, they'll be trapped.
Remote inakuwa kwenye mwili wako wote na sehemu unayolala.
Remote is in your body And where you sleep.
Wakijichanganya tu wakaingia ile wamegusa mlango, ndio remote inalipua mabomu yote.
When they mix up themselves, they touch the door. The remote just explodes everything.